Kubwa, imani inayong'ang'ania, imani king'ang'anizi, imani ambayo haikubali jibu la hapana, imani ambayo haikubali jibu la hapana. Na usiwe mwepesi kukubali kila kitu ambacho kinakuja kwenye maisha yako. Wengine wanafikiri kila kinachotokea ni mapenzi ya Mungu, kwa hiyo wanakubali tu chochote, labda ndio mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu yote yanajulikana. Bwana asifiwe sana. Mapenzi ya Mungu yote yanajulikana. Kama una uhakika ni mapenzi ya Mungu au la, ni bora usikubali alafu yatafute mapenzi ya Mungu. Vinginevyo hata shetani atapitisha vya kwake na tutasema ni mapenzi ya Mungu. Amen. Na unajua kuna masuala ambayo hupaswi kabisa kufikiri kama ni mapenzi ya Mungu au la. Kuna mambo ambayo mapenzi ya Mungu yako clear. Huwezi kusema labda ni mapenzi ya Mungu ugonjwa usiondoke kwa sababu umeomba mara mbili mara tatu haujaondoka. Masuala ya magonjwa na afya si mapenzi ya Mungu mtu yeyote awe mgonjwa. Ni mapenzi ya Mungu kila mtu awe na afya. Kwa hiyo linapokuja swala la afya na uponyaji, usiulize mapenzi ya Mungu. Ni mapenzi ya Mungu tangu miaka 2000 iliyopita. Amen. Lakini swala la dhambi, kushinda dhambi, si mapenzi ya Mungu mtu yeyote akaye amekandamizwa na dhambi. Kwa hiyo linapokuja swala la kushinda dhambi, hata kama umepambana inakushinda, sije ukasema labda ni mapenzi ya Mungu ndio udhaifu wangu, nitajisifia katika udhaifu wangu. Hapana. Napokuja swala la dhambi, ni mapenzi ya Mungu tangu miaka 2000 iliyopita. Napokuja swala la mafanikio, ni mapenzi ya Mungu tangu miaka 2000 iliyopita. Kwa hayo uhitaji kuuliza ni mapenzi ya Mungu au la, hayo unahitaji kung'ang'ania yatokee. Bwana asifiwe sana. Maanake kwenye masuala hayo unapaswa kuwa na imani kubwa, usikubali jibu la hapana. Masuala ya mapenzi ya Mungu ni masuala ya ninatakiwa nifanyie kazi wapi. Kwa mfano labda huduma, sio kila mahali umeitwa kufanya huduma. Kuna mahali ambapo ni mapenzi ya Mungu kwa ajili yako kwa wakati huo kuanza au kufanyia. Hayo ndio masuala ya kutafuta mapenzi ya Mungu, kwamba nifanye hivi, nifanyeje, nifanyie wapi, lakini sio swala la afya au swala la utakatifu. Amen. Kwa hiyo usiwe mwepesi kukubali kila kinachotokea kwa kisingizio cha mapenzi ya Mungu. Sasa mtu mwenye imani kubwa ni mtu asiyekubali majibu mengine. Jibu analolitaka ni lile ambalo anamwamini Mungu. Huyo ndo anaitwa mwenye imani kubwa. Ni mtu ambaye asiyejali jibu lingine. Jibu analolitaka ndilo analolijali. Kwa hiyo kama akiambiwa hapana, hajali hapana, yeye anasubiri kile anachokitaka, anang'ang'ana na kile anachokitaka. Imani kubwa ni imani ambayo wakati mwingine inaenda kinyume na taratibu. Kinyume na taratibu, kwa sababu kuna vitu vina taratibu zake. Ili upone ufanye utaratibu, ili upate hiki ufanye utaratibu, ili ufanye hiki ufanye uende 1 2 3. Lakini imani kubwa inaenda kinyume na taratibu. Mfano, mtu kama Esther alienda kinyume na taratibu akapata anachokitaka. Angeenda kwa utaratibu, ile tarehe ya kuuawa Israeli ingefika kabla ya utaratibu haujakamilika. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo imani kubwa ni imani inaenda kinyume na taratibu. Kwa mfano, watu kama wale wakoma wanne walienda kinyume na utaratibu. Haukuwa utaratibu wa kawaida wao kwenda, lakini walienda kinyume na utaratibu kwa sababu ya imani kubwa. Ni imani isiyokata tamaa. Kwa mtu ambaye anakata tamaa kwa sababu ya vipingamizi, maana yake huyu mtu imani yake si kubwa na imani ndogo. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Wenye imani kubwa hawakati tamaa. Sisemi hawakutani na changamoto na vipingamizi, lakini si watu wa kukata tamaa. Kisikia mtu anasema najisikia kukata tamaa, maana yake huyu ana shida na imani yake. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Imani kubwa inazalishwa na uhakika wa kufahamu uwezo wa Mungu na uaminifu wa Mungu katika kutenda. Uhakika wa kufahamu uwezo na uaminifu wa Mungu katika kutenda. Kwa huyu mtu ndani yake amesha seto kwa swala la uwezo, uaminifu wa Mungu na mapenzi ya Mungu kwenye kutenda. Huwezi kuwa na imani kubwa kama huna uhakika na mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo huwezi kuwa na imani kubwa kama huna uhakika na mapenzi ya Mungu.
Kama una uhakika na uwezo wa Mungu juu ya hilo, na kama una uhakika na uaminifu wa Mungu juu ya hilo. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia inazalishwa na kumjua sana Mungu. Unapomjua sana Mungu itazalisha imani kubwa juu ya mtu. Kwa hiyo inazalishwa na kumjua sana. Ukimjua sana mtu, kuna vitu huwezi kumdoubt. Utakuwa na imani kubwa kwenye maeneo yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mfano, kama unanifahamu sana mimi, nikikwambia nitakupa shilingi 50,000 jioni, hautakuwa na mashaka. Lakini kwa kiwango unachonifahamu pia, nikikwambia nitakupa shilingi milioni 200 jioni, utakuwa na nini? Na mashaka. Kwa sababu ya kiwango unachonifahamu kinaamua imani yako juu yangu. Sasa huwezi jua, inawezekana jana nimepata na ujui, kwa sionekani kwa milioni 200, lakini ninayo. Kwa sababu unifahamu, hautaniamini kwa kiwango kikubwa kwenye hilo eneo. Ndivyo ilivyo. Mara nyingi imani inaenda na mahusiano. Ukiona una mashaka na Mungu, ni shida ya mahusiano na Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu tukimfahamu na kumjua Mungu kwa kiwango kikubwa, na hapa naongelea mahusiano binafsi, kwa sababu kimsingi wote tunajua Mungu anaweza yote, ila linakuja shida kwenye anaweza yote kwangu. Hiyo ndio shida inatokea. Kwa hiyo inaachiliwa kwa kiwango ambacho tunamfahamu Mungu na uweza wake kwetu na uaminifu wake kwenye maisha yetu. Ndio maana Mariam mama yake Yesu alikuwa na kiwango cha imani kubwa kwa Yesu. Hata Yesu aliposema hapana, ujue kwamba saa yangu bado, Mariamu akasema atakalowaambia lifanyeni. Yaani Yesu amekataa, lakini anasema atakalowaambia lifanyeni, kwa sababu ninamjua kwa kiwango ninachomjua na kumwamini atafanya kitu. Kwa hiyo lile jibu la hapana hakulipokea, akasema atakalowaambia lifanyeni. Yohana sura ya 3, sura ya 2 mstari wa 3 mpaka wa 5. Yesu alikataa akasema, mama, tuna nini nawe? Tuna nini mimi nawe? Saa yangu bado, wakati wangu wa kufanya hivi bado. Lakini Mariamu akamwambia lolote atakalowaambia lifanyeni. Amen. Bwana asifiwe sana. Mfano mwingine wa imani kubwa ni kwenye Mathayo sura ya 15 mstari wa 22. Mathayo 15:22 mpaka 28, utamwona mwanamke Mkananayo ambaye nilikuwa si Mwisraeli, mwanamke wa kimataifa. Kwa wakati ule kisheria na kikanuni Yesu hakupaswa kumponya huyu mama, kwa sababu haki ya uponyaji ilikuwa kwa ajili ya watoto. Uponyaji ulikuwa kwa wale wenye agano, na ambao walikuwa na agano na Mungu ni Israeli. Ndio maana neno la Mungu linasema kwenye Kutoka, anasema mimi ni Bwana nikuponyaye. Ile ilikuwa ni ahadi ya Israeli. Kwa hiyo ilikuwa ni agano la Mungu kwa Israeli. Kwa wana wa Israeli ndio walikuwa na agano la Mungu la uponyaji. Kwa hiyo kisheria na kitaratibu yule mwanamke Mkananayo hakupaswa kuponywa na Yesu. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu ile sheria ilivunjwa na ikahamia kwetu baada ya msalaba. Kwa Yesu alikuwa hajaenda msalabani, kwa hiyo mataifa walikuwa hawana haki ya kuponywa, kupokea uponyaji. Ndio maana Yesu akamwambia yule mama, siwezi kuchukua chakula ambacho akimaanisha uponyaji, chakula cha watoto. Kwa hiyo walikuwa wenye haki ya kuponywa kama watoto wa Mungu walikuwa ni Israeli, mataifa hawakuwa na hiyo haki ya kuponywa kama watoto wa Mungu. Amen. Sasa huyu mama akamwendea Yesu kwenye Mathayo sura ya 15 mstari wa 22 mpaka wa 28. Huyu mama akamwendea Yesu akamwambia, tazama, Biblia inasema tazama mwanamke Mkananayo wa mipaka ile akatoka akampazia akisema, unirehemu Bwana, mwana wa Daudi, binti yangu amepagawa sana na pepo. Yesu hakumjibu neno lolote. Kwa Yesu akakaa kimya. Baadaye wanafunzi wa Yesu wakamwambia, huyu anatupigia kelele, muondoe aende zake. Baadaye Yesu akamwambia, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea. Kwa maana yake sijatumwa kwa ajili yako ila kwa wana wa Israeli. Baadaye yule mama akaendelea kung'ang'ania. Yesu akamwambia, sio vizuri kutoa chakula cha watoto na kuwapatia mbwa. Lakini kimsingi Yesu alikuwa anaongea lugha ya mfano. Kwa hiyo si kwamba alimuita mbwa, ila alikuwa anaongea lugha ya mfano. Kama vile neno la Mungu linasema ninyi ni chumvi ya ulimwengu. Nani ni chumvi? Kwa hiyo ni chumvi unatiwa kwenye mboga. Kwa hiyo ni lugha ya mfano. Au sisi ni kondoo, si ndio? Kondoo wa Yesu. Lakini sisi sio kondoo wenye mapembe, ni lugha ya mfano. Kwa hata hii mbwa sio mbwa ya tusi, ni mbwa ya lugha ya mfano. Kama vile chakula akimaanisha uponyaji, watoto akimaanisha Israel, mbwa akimaanisha wa nje ya familia. Bwana asifiwe sana. Lakini ukisoma pale chini mstari wa 28, mstari wa 27, akasema huyo mama akasema, ndio Bwana, lakini hata mbwa wanakula makombo yaangukayo mezani pa bwana zao. Ndipo Yesu akajibu akamwambia, mama, imani yako ni kubwa. Kwa hiyo ukubwa wa imani uko kwenye kung'ang'ania. Ukubwa wa imani uko kwenye kung'ang'ania. Huyu mama imani yake, ukubwa wake ulionekana baada ya kukataa jibu lingine lolote isipokuwa jibu analolitaka mwanaye apone. Na pamoja na kwamba ilikuwa ni nje ya wakati, lakini imani ikasababisha mipaka iliyokuwepo ikavunjwa, taratibu, protocols zilizokuwepo zikavunjwa, huyu mama akapokea majibu yake. Amen. Kwa hiyo inaitwa imani kubwa. Mahali pengine ambapo imeonyeshwa, imetajwa imani kubwa ni kwenye Mathayo sura ya 8 mstari wa 8 mpaka wa 10. Utamwona mtu anaitwa Akida. Akida ni kiongozi wa serikali, kiongozi wa jeshi wenye watu wasiopungua 100 chini yake. Mathayo sura ya 8 mstari wa 8 mpaka wa 10. Biblia inasema yule akida akamjibu akasema, Bwana, mimi sistahili uingie chini ya dari yangu, lakini sema neno na mtumishi wangu atapona. Sema neno na mtumishi wangu atapona. Kwa Yesu alikuwa yuko tayari kumponya huyu kijana wa akida, lakini hakuwa tayari kumponya muda ule, alikuwa tayari kumponya baadaye. Alikuwa tayari kumponya baadaye, kwa sababu huyu akida alipomwendea Yesu, Yesu akamwambia nitakuja nimponye. Na ukifuatilia maandiko, nafikiri Yesu alikuwa na safari ya kwenda kwa mama mkwe wa Petro kumponya. Kwa hiyo alikuwa inabidi aende ule uelekeo, alafu akitoka kule aende kwa huyu mama. Sijui kule kulikuwa mbali kiasi gani, inawezekana angetumia siku mbili kufika kwa mama mkwe wa Petro, alafu baada ya siku mbili atumie siku moja nyingine kwenda kumponya kijana wa akida. Kwa hiyo huyu kijana, huyu akida angesubiri tu wakati wa Mungu, inawezekana ni kweli angepona yule akida, lakini ingechukua siku tatu za mateso mengine. Bwana asifiwe sana. Lakini huyu akida akakataa. Ukisoma chini pale Biblia inasema sijaona imani kubwa namna hii. Kwa hiyo imani kubwa inaweza kugeuza muda, inaamua muda, wakati mwingine inaamua muda wa matokeo. Kwa hiyo kuna vitu vingine ukivisubiria vitokee vinaweza vikachelewa. Imani kubwa inabadilisha muda. Huyu Yesu, huyu akida aliponywa kijana wake si kwa sababu ya muda aliyotaka Yesu, ni kwa muda aliyotaka yeye. Kwa hiyo imani inaweza ikaamua muda wa kupokea majibu na kupokea uponyaji. Amen. Kwa hiyo ni imani inayong'ang'ania, lakini ina uwezo wa kugeuza muda, kung'ang'ania jambo mpaka litokee. Wale ambao tunahudumia wagonjwa, wewe ni shahidi, wengine wanaweza kuwa ni mashahidi. Kuna wakati mwingine unaomba mara ya kwanza mtu haoni matokeo, na unaomba kwa imani na unarudia tena, wakati mwingine mara ya 7 ndio unaona matokeo. Kwa hiyo ungeishia ya kwanza usingeona matokeo. Bwana asifiwe sana. Kwa imani kubwa ni imani inayong'ang'ania, imani inayong'ang'ania. Mfano mwingine wa imani kubwa ni mfano wale waliotoboa dari kwenye Marko sura ya 2 mstari wa kwanza hadi wa 5. Marko 2 mstari wa kwanza hadi wa 5. Wale waliotoboa dari wakati mazingira yamekataa, imani kubwa ikalazimisha matokeo, ikatengeneza njia ya kupata nini? Matokeo. Waliotoboa dari kwa ajili ya yule mwenzao, rafiki yao ambaye alikuwa anaumwa. Na Biblia inasema alipoiona imani yao akamwambia mwenye kupooza, Mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Akainuka akapona. Amen. Kwa hiyo ni imani ya saba. Najaribu kukimbia kwa sababu nahisi kama hii kipindi ndio cha kwangu cha mwisho. Na sioni kama naweza kumaliza, kwa hiyo naenda haraka haraka kidogo. Namba 8, imani ya 8, na hii ndio tutaingia ndani kwa sababu hasa ndio inabeba ujumbe, inabeba hili somo. Imani ya kiungu au supernatural faith. Imani ya kiungu au supernatural faith, au kwa lugha nyingine tunasema imani ya Mungu ndani ya mtu. Hii sio imani ya mwanadamu ndani ya mtu, ni imani ya Mungu ndani ya mtu. Imani ya Mungu ndani ya mtu, au imani tokayo kwa Mungu. Kwa hiyo ni imani ya Mungu, sio ya mwanadamu, lakini inafanya kazi ndani ya mtu, ndio inaitwa supernatural faith. Na hiyo ndio tunataka tuiangalie kwa undani. Kwa huko nyuma nilikuwa tu kama naweka msingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Marko sura ya 11 mstari wa 22. Marko 11:22. Yesu akajibu akamwambia, muaminini Mungu. Ili neno muaminini Mungu maana yake muwe na imani inayotoka kwa Mungu, au muwe na imani ya Mungu ndani yenu. Ndio anaposema muaminini Mungu, si tu imani ya kawaida. Anasema muaminini Mungu, muwe na imani, muwe na aina ya imani. Kuna tafsiri inasema muwe na aina ya imani ambayo inatoka kwa Mungu. Kwa hiyo ziko aina nyingi za imani, ila ipo aina ya imani ambayo ni imani ya Mungu ndani ya mtu. Na hiyo imani ya Mungu ndani ya mtu ndio itazalisha matokeo ya kiungu ndani ya mtu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ukisoma yale maandiko anaambia yeyote atakayewaambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, lakini amesema kwanza muaminini Mungu. Anasema aamini moyoni mwake, haya yasemayo yatakuwa yake. Kwa lazima ukiwa na imani ya kiungu, imani ya Mungu ndani yako, ndipo unaweza kuzalisha matokeo haya aliyosema Yesu. Amen. Kwa hiyo hii imani ya Mungu ndani ya mtu ni imani iliyo juu ya hizo zote saba tulizotaja, na ni tofauti na hizo zote saba tulizotaja. Iko juu ya hizo zote na ni tofauti ya hizo, na hizo zote ambazo tumezitaja. Sasa hii imani ya Mungu ndani ya mtu ni kitu gani? Hii supernatural faith, hii imani ya kiungu ni nini? Nitaelezea kwa maeneo matatu. Namba moja ni roho ya imani. Imani ya kiungu ni roho ya imani. Kwa hii ni roho. Kwa hiyo naweza kusema hii imani ni haikuwa inafanya kazi ndani ya watu wa Agano la Kale. Haikuwa inafanya kazi ndani yao. Haikuwa inatokea ndani yao. Kwa sababu watu wa Agano la Kale hawakuwa na Roho Mtakatifu. Hawakuwa na Roho Mtakatifu ndani yao, walikuwa wanakuja juu yao. Kwa hiyo ilikuwa inafanya kazi ndani yao. Ndio maana mtu kama Eliya ambaye ni kati ya majitu ya imani, kuna wakati ule uvuvio wa imani ulipoondoka, ile roho ya imani iliyokuwa juu yake ilipoondoka, akamkimbia mwanamke. Lakini kwa mtu wa Agano Jipya haipasi kufika hatua hiyo, kwa sababu imani inafanya kazi ndani yetu. Kwa hiyo usije ukasema Eliya mwenyewe alikata tamaa akakimbia mwanamke. Sisi ni tofauti, sisi inafanya kazi ndani yetu. Ndio maana Yesu akasema hakuna aliye mkuu kuliko Yohana Mbatizaji kwa wote manabii waliopita, lakini aliye mdogo katika ufalme ni mkuu kuliko Yohana Mbatizaji, kwa sababu ya nguvu inayofanya kazi ndani yetu. Amen. Kwa hiyo hii ni imani ambayo haikufanya kazi kwa ukamilifu wake ndani ya watu wa Agano la Kale. Kila aliyeokoka na ana Roho Mtakatifu anaweza kufurahia utendaji wa roho ya imani. Kila aliyeokoka na ana Roho Mtakatifu anaweza kufurahia utendaji wa roho ya imani. Kwa hiyo imani ya kiungu, imani sio ya kawaida, ni utendaji wa roho ya imani kwenye maisha ya mtu. Ni utendaji wa roho ya imani kwenye maisha Ya mtu. Biblia inasema kwenye Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 13. Wakorinto wa pili 4:13 anasema, lakini kwa kuwa tuna roho ile ile ya imani, tuna roho ile ile ya imani. Kwa kila mtu aliyokoka anayo roho ya imani ndani yake. Tunachopishana ni kuiruhusu kufanya kazi na utendaji wa ile roho ya imani ndani yetu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila aliyeokoka ndani yake anayo mbegu ya roho ya imani na anaweza kufurahia matokeo akijifunza na kuelewa. Biblia inasema kwenye Matendo ya Mitume sura ya 6 mstari wa 5. Matendo ya Mitume sura ya 6 mstari wa 5. Biblia inasema neno hili likapendeza machoni pa mkutano wote, wakamchukua Stefano, mtu aliyejaa imani na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ni roho ya imani ilifanya kazi ndani ya Stefano aliyejaa imani na Roho Mtakatifu. Mtu mwingine ambaye hii roho ilikuwa inafanya kazi kwa nguvu ndani yake alikuwa anaitwa Barnaba. Biblia inasema maana Barnaba alikuwa mtu mwema, amejaa Roho Mtakatifu na imani. Amejaa Roho Mtakatifu na imani. Kwa hiyo imani ikifanya kazi kwa nguvu, maana yake Roho Mtakatifu anatenda kazi kwa nguvu ndani ya mtu. Roho Mtakatifu akiruhusiwa kufanya kazi kwa nguvu ndani ya mtu, roho ya imani itafanya kazi kwa nguvu ndani yako. Huwezi kuwa unasema nina Roho Mtakatifu na anafanya kazi ndani yangu, alafu mtu wa hofu, wasiwasi, mashaka. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kwa amejaa Roho, manake amejaa imani. Aliyejaa Roho Mtakatifu atajaa na imani ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ni utendaji wa roho ya imani ndani ya mtu ndio hiyo imani sio ya kawaida au supernatural faith. Ni imani ambayo inaendesha maisha. Ni imani inayoendesha maisha, kwa sababu roho ni kiendesha maisha. Kinachoendesha maisha yetu ni roho ndani yetu. Ndio maana roho ikitoka, maisha yameisha huku duniani. Kwa hiyo roho ya imani au imani hii kubwa, imani ya Mungu, supernatural faith, ni imani inayoendesha maisha ya mtu wa Mungu. Ndio maana Biblia inasema mwenye haki ataishi kwa imani. Kwa hiyo sio imani ya matukio, ni imani inayoendesha maisha. Amen. Na ni imani inayozalisha matokeo au inayolazimisha matokeo. Sio inayosubiri matokeo, inayolazimisha matokeo. Nilisema haya matokeo ya kiungu au matukio ambayo ni matokeo ya imani ya kiungu sio vitu ambavyo vinatokea automatically, ni vitu ambavyo vinalazimishwa, vinazalishwa na mtu mwenye imani ya kiungu. Amen. Bwana asifiwe sana. Ni imani ambayo ina uwezo wa kuumba, ni imani iumbayo. Kwa haitishwi na kutokuwepo kwa kitu, kwa sababu ni roho iumbayo, kwa sababu Roho Mtakatifu ni roho muumbaji. Kwa mtu ambaye anaoperate kwa imani ya Roho Mtakatifu ndani yake, maana yake ndani yake ana nguvu ya uumbaji, na kama iko nguvu ya uumbaji, ana roho ya uumbaji. Kama iko roho ya uumbaji, maana yake haitishwi na kutokuwepo kwa vitu, kwa sababu inaweza kukiumba kisicho kuwepo. Inaweza kukiumba kisicho kuwepo. Amen. Ukisoma Warumi sura, Waebrania sura ya 11, Biblia inasema tufahamu kwa imani ya kuwa ulimwengu uliumbwa. Kwa imani inaweza kuumba, roho ya imani inaweza kuumba, inaweza kuumba afya isiyokuwepo. Inaweza ikarekebisha afya, lakini inaweza kutengeneza afya isiyokuwepo. Inaweza kuleta mafanikio yasiyokuwepo. Kwa hata kama ukoo hauna historia ya aina fulani ya maisha, ya mafanikio fulani, ya mpenyo fulani, imani hii ya Mungu ndani ya mtu inayaumba hayo mafanikio yasiyokuwepo ndani ya mtu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tunaweza kusema hii ni imani ya Agano Jipya. Ni imani ya Agano Jipya. Ndio imani yetu hii, ndio ya kuikumbatia. Ndio imani yetu hii na ndio ya kuikumbatia. Ni imani ya Roho Mtakatifu ndani ya mtu. Ni imani ya Roho Mtakatifu ndani ya mtu. Ndio imani inayodhihirishwa katika Agano Jipya, ambayo kimsingi inadhihirisha utendaji Wa Roho Mtakatifu kwenye maisha ya mtu, utendaji wa Roho Mtakatifu kwenye maisha ya mtu. Ndio maana ina connection moja kwa moja na Roho Mtakatifu. Biblia inasema hivi kwenye Yuda 1:20 anasema, bali ninyi wapenzi, mkijijenga imani yenu kwa kuomba katika Roho Mtakatifu. Kwa kuna muunganiko wa moja kwa moja wa Roho Mtakatifu ndani ya mtu na imani. Sasa hii ndio imani ya Roho Mtakatifu au imani kama roho ya imani au imani ya kiungu. Amen. Bwana asifiwe sana. Namba mbili, nini maana ya imani ya kiungu? Imani ya kiungu ni roho ya neno la Mungu katika utendaji. Ya kwanza ni Roho Mtakatifu, imani ya Roho Mtakatifu ndani ya mtu ni Roho Mtakatifu katika utendaji. Lakini namba mbili ni roho ya neno la Mungu, the spirit of the word in operation, ni roho ya neno la Mungu katika utendaji. Unajua neno la Mungu halisi ni roho, sio andiko. Na Biblia inasema maneno haya niliyowaambia ni roho tena ni uzima. Kwa hiyo ni zaidi ya maneno, ni ile roho ya neno la Mungu katika utendaji. Maneno niliyowaambia ni roho tena ni uzima. Ndio Biblia inasema roho ndio itiayo uzima, maandiko yanafanya nini? Yanaua. Andiko huua. Kwa andiko bila roho nyuma yake linaweza kumuua mtu, lakini roho ya neno la Mungu itazalisha kitu, na moja ya kitu inazalisha ni imani ya kimungu. Amen. Bwana asifiwe sana. Hilo andiko, hilo neno ambalo Yesu alilisema Yohana sura ya 6 mstari wa 63, anasema roho ndio itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno hayo niliyowaambia ni roho tena ni uzima. Kwa hiyo haya maneno, hili neno linadhihirisha kuna roho nyuma ya neno, kuna roho nyuma ya maandiko. Kwa ile roho nyuma ya maandiko ukidaka, maana yake umedaka imani ya neno la Mungu au umedaka imani ya Mungu ndani yako. Amen. Bwana asifiwe sana. Sasa ukitaka kuelewa, tukisoma ile story kidogo ambayo mwisho Yesu akaja akasema maneno haya niliwaambia ni roho tena ni uzima, ndipo unaweza kuelewa kwa undani kwa nini alisema vile Yesu. Ukisoma Yohana sura ya 6 mstari wa 53 mpaka wa 63, na nitasoma, na wakati tunasoma tuashumu hayo maneno tunayachukua kama yalivyo. Unaweza ukaona yanaweza kuleta uharibifu, lakini ukiyachukua kama roho yanazalisha uzima. Bwana asifiwe sana. Ukisoma Yohana 6:53, Biblia inasema basi Yesu akawaambia, amini amini nawaambieni, msipoula mwili wake mwana wa Adamu na kuinywa damu yake, hamna uzima ndani yake. Wanaokula nyama ya wanadamu na damu ya wanadamu ni watu gani? Wachawi. Sasa Yesu anasema, na ndio neno la Mungu hilo, msipokula mwili wangu na kuinywa damu yangu hamtakuwa na uzima ndani yenu. Alafu anasema aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu ana uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Kwa maana mwili wangu ni chakula cha kweli na damu yangu ni kinywaji cha kweli. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu hukaa ndani yangu, nami hukaa ndani yake. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kama vile Baba alivyo hai alivyonituma mimi, nami ni hai kwa Baba, kadhalika yeye mwenye kunila atakuwa hai kama mimi. Hiki ndicho chakula kishukacho kutoka mbinguni, si kama mababa walivyokula wakafa, bali akilaye chakula hicho ataishi milele. Maneno hayo aliyasema katika sinagogi alipokuwa akifundisha huko Kapernaumu. Basi watu wengi miongoni mwa wanafunzi wake waliposikia walisema, neno hili ni gumu, ni nani awezaye kulisikia? Maana yake lile andiko kama andiko lilikuwa linaua. Kwa Yesu, Biblia inasema, naye Yesu akafahamu nafsini mwake ya kuwa wanafunzi wake walinung'unikia neno hilo, akamwambia, je, neno hili limewakwaza? Itakuwaje basi muonapo mwana wa Adamu akipaa huko alikokuwako kwanza? Alafu ndipo Yesu akawaambia akasema, roho ndiyo itiayo uzima, Mwili haufai kitu. Maneno haya niliyowaambia ni roho tena ni uzima. Kwa hiyo mtu asipodaka roho iliyo nyuma ya neno hawezi kupata hiyo imani ya kiungu. Hawezi kupata hicho ambacho neno la Mungu linakileta. Sasa ukisoma vizuri utagundua ukidaka roho iliyoko nyuma ya haya maandiko utagundua itazalisha nini? Itazalisha uzima ndani yenu. Biblia inasema ulaye mwili wangu na kunywa damu yangu atakuwa na uzima. Kwa hiyo itazalisha uzima ndani, itazalisha ufufuo, itafanya huyu mtu awe na mahusiano mazuri na Mungu. Anasema ukaa ndani yangu nami ukaa ndani yake. Biblia inasema atakuwa hai, ataishi milele. Hii ni roho iliyo nyuma ya hili neno ambayo mtu akidaka hivi vitu vitakuwa halisi kwenye maisha yake. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unaposoma maandiko kuna roho iko nyuma ya neno. Ile roho ikikuingia ni roho ya imani, ni imani ya Mungu. Ndio maana ninasema aliposema nami, roho iliyo ndani yangu ikanisimamisha. Roho ikaniingia alafu ikanisimamisha. Kwa kuna roho iko nyuma ya neno la Mungu. Ukiidaka hiyo roho inaitwa roho ya imani. Biblia inasema imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Kwa kwenye neno la Kristo kuna roho ya imani inaweza ikamuingia mtu. Imani inayozaliwa na neno la Mungu inaitwa ni roho ya imani. Imani inayochukuliwa, inayokuwa extracted kwenye neno la Mungu inaitwa ni roho ya imani. Neno la Mungu si la kawaida. Neno la Mungu si la kawaida kwa sababu neno la Mungu linabeba maisha ya Mungu au uzima wa kimungu. Neno la Mungu linabeba maisha ya Mungu au uzima wa kimungu. Neno la Mungu linawakilisha commitment ya Mungu kwenye maisha ya mwanadamu. Kwa ni Mungu amejicommit kwenye maisha yetu kupitia neno lake. Neno la Mungu linabeba mapenzi ya Mungu. Neno la Mungu linabeba mapenzi ya Mungu. Neno la Mungu linatengeneza jukwaa la Roho Mtakatifu kukutana na maisha yetu. Na neno la Mungu ndio pekee linalomfanya Mungu atende. Kwa hilo litazalisha mtu asiye wa kawaida kutokana na imani isiyo ya kawaida ambayo itazaliwa na neno la Mungu. Amen. Bwana asifiwe sana. Kwa neno la Mungu ndio linazalisha, kwa sababu si la kawaida, ndio linazalisha imani isiyo ya kawaida, ambayo imani isiyo ya kawaida inazalisha matukio yasiyo ya kawaida, kibali kisicho cha kawaida, maisha yasiyo ya kawaida. Amen. Kwa mtu wa Mungu asiyefanya urafiki na neno la Mungu wa dhati na asiyeenda kwa neno la Mungu kwa lengo la kupata roho iliyoko nyuma yake, hawezi kufurahia matokeo ya imani isiyo ya kawaida. Amen.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa neno la Mungu ni nini hasa? Nataka nijibu hilo swali. Neno la Mungu ni kitu gani? Neno la Mungu ni kitu gani? Kwa sababu tunaweza tukafikiri neno la Mungu ni haya maandiko tu. Hapana. Neno la Mungu ni zaidi ya haya maandiko. Kwa hiyo tunapoenda kwenye maandiko lazima tuwe na kiu, sio ya kukalili andiko. Kwa sababu kuna watu wamekalili maandiko na analisema andiko kama lilivyo, lakini hapati matokeo kwa sababu ameshika andiko lakini hajashika roho iliyo nyuma ya andiko. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa ile roho iliyo nyuma ya andiko ndio inayozalisha matokeo. Kwa wakati nasema kwa kupigwa kwake Yesu mimi nimepona, haipasi kuwa kwa sababu nimelikalili andiko, ni kwa sababu ile roho imeniingia. Kwa kuna namna inazalisha ujasiri ambao hata kama nje kuna kitu hakijaonekana, lakini una uhakika wa ndani hicho kitu kitaonekana. Amen.
Amen.
Sasa hilo neno la Mungu ni kitu gani? Kwa Biblia inasema kwenye Wakorintho wa pili sura ya 3 mstari wa 6, Wakorintho wa pili 3:6, anasema andiko huua, roho huisha. Kwa maana kuna vitu viwili hapo. Kuna andiko na kuna roho, au kuna andiko na kuna neno. Kuna andiko na kuna neno. Nikitaka kujibu kwa haraka haraka afu nitataja vitu ambavyo nimeandika. Aliwi neno la Mungu mpaka limeungana na roho yako ndani, au limeungana na Roho Mtakatifu ndani ya roho yako. Wakati liko hapa halijawa neno la Mungu.
Likishaungana na roho yako na Roho Mtakatifu ndani yako, ndio linakuwa neno. Kabla ya hapo ni andiko. Bwana asifiwe sana. Kabla ya hapo halina matokeo. Ila likitoka ndani ya roho linakuwa neno. Maana yake hilo linazalisha uzima. Hilo linaweza kuumba visivyokuwepo. Hilo linaweza kufanya chochote, na hilo linazalisha imani ya kiungu. Neno la Mungu ni nini? Neno la Mungu ni nini? Namba moja. Neno la Mungu ni ile roho inayokuingia baada ya kuwa unasoma au unasikiliza neno. Ile spirit inayokuingia, ile roho inayoingia ndani yako. Baada kama utasikiliza neno alafu kusiwe na force, kwa sababu roho ni nguvu, ni force ambayo itaingia ndani yako na ukajua ndani yangu kuna kitu kimetokea, hata kama sikumbuki kila kitu kilichofundishwa. Hilo ndio neno la Mungu. Neno la Mungu sio kukumbuka tu notes zote, ni ile nguvu, ile roho inayokuingia ndani. Baada ya, kwa mfano, ulikuwa una hali ya kukata tamaa, wakati unasoma neno ukasikia roho ya ujasiri imeingia ndani, neno la Mungu limeingia ndani yako. Umekuja hapa ukiwa na hali fulani, lakini unatoka kuna roho ndani yako inakusukuma kufanya vitu, hata kama ukumbuki notes zote ulizofundishwa, lakini neno la Mungu limeanza kufanya matokeo kwenye maisha yako. Kwa hiyo ni ile roho inayokuingia wakati unasoma, unastudy neno la Mungu, wakati unasikiliza mafundisho. Na watu tunapishana, unaweza mwingine akawa anasikiliza mengi sana na hayazalishi matokeo kwa sababu hapati the spirit behind yale mafundisho. Kwa hiyo issue haiko kwenye kusikiliza mengi, issue iko kwenye kupata ile roho ya kile ambacho unakisikiliza. Issue iko kwenye kusoma mengi, iko kwenye kupata roho ya kile. Unaweza ukapata roho iliyoko nyuma ya andiko moja na hiyo ikageuza maisha jumla. Bwana asifiwe sana. Kwa neno la Mungu ni ile roho inayokuingia wakati unajifunza. Biblia inasema kwenye Ezekiel 2:2, anasema naye aliposema nami roho ikaniingia, alafu ikanisimamisha, nikamsikia yeye aliyesema nami. Ni ile kama ulikuwa umelala umekata tamaa, alafu akasema na wewe ukasikia maneno, ukasoma andiko, roho ikakuingia, ukasema hakuna kukata tamaa, na inuka naendelea, umepata neno la Mungu.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Kwa ni ile roho wakati inayokuingia wakati unajifunza. Neno la Mungu ni nini? Neno la Mungu ni ile idea unayoinyonya kwenye maandiko. Ni ile idea unaitoa kwenye maandiko. Kunaweza kusiwe na andiko linakwambia nenda kafanye biashara fulani, lakini wakati unasoma neno unapata idea ya kuanza biashara fulani. Unaweza kusiwa na andiko linakwambia nenda kafanye huduma 1, 2, 3, lakini wakati unakaa na neno la Mungu unapata wazo kutokea kwenye neno ambalo linakuelekeza kufanya jambo fulani. Hilo ni neno la Mungu. Ukilichukua hilo litazalisha roho ya imani na litasababisha matokeo. Amen.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Neno la Mungu ni ule ufunuo ambao unaupokea wa kufanyia kazi na kutembea nao. Sio ufunuo tu, ufunuo ambao utachukulia hatua. Kwa sababu unaweza kuwa umejaza ufunuo lakini hausaidii. Kuna watu wanafundisha uponyaji na afya kwa mafunuo makubwa, lakini anaenda kona, ana vidonge anakunywa kila siku. Mimi nimekutana na watu wa aina hiyo. Akifundisha imani na uponyaji, utasema hatari. Alafu baada ya hapo wakati wa breki anasema hebu nipeni vidonge vyangu vile vya kila siku. Kwa maisha yake ya vidonge, ila anafundisha uponyaji na afya. Kwa hiyo yule amepata ufunuo lakini hajapata neno.
Sawa.
Neno la Mungu ni ule ufunuo ambao utakupa kutendea kazi na kugeuza maisha yako.
Sawa.
Utakupa kutembea nao. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Neno la Mungu ni nini? Neno la Mungu ni maelekezo na uelekeo ambao unaupokea wakati unasikiliza neno au unasoma neno. Maelekezo na uelekeo. Unaweza ukawa uko kwenye uelekeo fulani, unaishi maisha ya aina fulani. Wakati unasikiliza neno kwenye kambi hii kwa walimu waliopita na wote, baadaye ndani yako unapata maelekezo na uelekeo kwamba kuanzia leo sitaishi maisha ya aina fulani, nitaanza kuishi hivi.
Maanake umepokea neno lililokuja kwenye kambi. Bwana asifiwe sana. Ni maelekezo na uelekeo. Biblia inasema, Ee Bwana unifundishe njia ya amri yako. Ni njia unayoipata wakati unajifunza namna ya njia ya kupita. Anasema hiyo ni Zaburi 119 mstari wa 33 mpaka wa 34. Zaburi 119 33 na 34. Unifundishe njia ya amri zako, nami nitaishika hata mwisho. Unifahamishe, nami nitaishika sheria yako. Unifundishe njia, ni njia, ni ufahamu. Unifahamishe. Amen. Biblia inasema neno lako ni taa ya miguu yangu. Kwa ni uelekeo ambao hatua zako zitapita na mwanga wa njia zangu. Zaburi 119 mstari wa 105. Zaburi 119 mstari wa 105. Anasema jinsi gani kijana isafishe njia yake kwa kutii na kulifuata neno lake. Kwa ukipata kitu ambacho kitakupa uelekeo wa kimaisha, umepata neno la Mungu. Neno la Mungu ni nini? Ni sauti unayoisikia kutokea kwenye andiko au wakati wa mahubiri. Sio hii sauti ninayoongea. Kuna sauti itaisikia kutokea ndani wakati mtumishi wa Mungu anaongea. Ile neno la Mungu. Sauti inakwambia fanya 1 2 3. Ile sauti ni neno la Mungu. Wakati unasoma neno, kuna sauti inatoka kwenye neno, na ile ndio sasa inazalisha matokeo. Biblia inasema kwenye Zaburi 103 mstari wa 20. Zaburi 103 mstari wa 20. Mhimidini Bwana enyi malaika zake, ninyi mlio hodari mtendao neno lake, mkiisikiliza sauti ya neno. Kwa kuna sauti ya neno. Ukiidaka ile sauti ya neno, umedaka neno la Mungu. Neno la Mungu ni hatua unaipata, hatua unaipata, hatua unaipata kutokea kwenye maandiko. Kwa baada ya kusoma maandiko au ukiwa unasikiliza mafundisho, unasema nitafanya moja, nitapiga hatua hii na hii na hii na hii, maana yake umedaka neno la Mungu. Amen. Ndio Biblia inasema kwenye ile ile Zaburi 103:20, 103:20, mhimidini Bwana enyi malaika zake, ninyi mtendao neno lake. Alafu anasema mkiisikiliza sauti ya neno lake, mtendao. Maana yake kuna action kutokea kwenye neno. Action. Usipopata action hujapata neno. Hata kama umekariri Biblia nzima, kama hujajua cha kufanya, hatua ya kuchukua kutokea kwenye yale maandiko, haujadaka neno la Mungu. Amen. Kwa neno la Mungu ni ile hatua, ni ile action ambayo inazalishwa na neno au maandiko au unaposikiliza mafundisho. Biblia inasema neno lako ni taa ya miguu yangu. Kwa miguu inaongelea hatua. Miguu inaongelea hatua. Neno la Mungu ni ujasiri unaupokea baada ya kusikiliza neno. Wote ni mashahidi. Unaweza ukawa na vihofuhofu na wasiwasi na nini, lakini baada ya neno unatoka jasiri. Kile ambacho ulikuwa unakiogopa wakati unaingia kujifunza, wakati unatoka kile kitu unakiona ni kidogo. Maana yake umepokea neno la Mungu kutoka pale ulipokuwa unajifunza. Amen. Kwa hiyo ni ujasiri unaopokea baada ya kusoma maandiko au baada ya kusikiliza mafundisho. Neno la Mungu ni yule mtu, ni yule aina ya mtu unakuwa baada ya kujifunza. Yule mtu anayezaliwa. Yule mtu anayezaliwa ni neno katika utendaji. Maana neno limefanyika mwili. Kwa kama watu walikuwa wanajua huyu ni mtu wa aina fulani, alafu baada ya retreat wanasema huyu ni mtu, mbona ni kama mtu mwingine, sio wewe. Maana yule mtu mwingine ndio matokeo ya neno, ndio neno katika utendaji kwenye maisha yako. Ni yule mtu ambaye unakuwa, the person you become after studying au listening to the word of God. Kwa yule mtu ambaye unakuwa. Lakini neno la Mungu ni ile ni ule muujiza unauona. Ya sasa ziko nyingi tu, ngoja niseme tu haraka ili niendelee. Ni ule muujiza unauona wakati unasoma. Kwa hiyo kama ukiweza kuona afya wakati unasoma neno, maanake hilo ndio neno la Mungu. Ile afya uliyoiona ambayo unaweza kuondoka nayo ni neno la Mungu. Kwa hiyo neno la Mungu linaweza kufanyika chochote. Ukiweza kuona hela kwenye neno la Mungu, maanake neno la Mungu ni hela. Ukiweza kuona mafanikio kwenye neno, neno la Mungu limekuwa mafanikio. Amen. Kwa ni ule muujiza unaweza kuona. Zaburi 119 mstari wa 18.
Zaburi 119 mstari wa 18 anasema, yafumbue macho yangu niyatazame maajabu yanayotoka kwenye sheria zako. Kwa kuna maajabu yanaweza kutoka, mambo ya ajabu na ya kutisha yanaweza kutoka kwenye neno. Mimi hili andiko ni ombi langu la karibu kila siku. Nikimaliza maombi lazima niombe hili andiko. Ee Mungu, yafungue macho yangu ninaposoma neno lako, niyaone maajabu yanayotoka kwenye neno lako. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Neno la Mungu ni ule mwanga unaopokea, ile nuru unayopokea ukiwa unasoma, na nyingine nyingi na nyingine nyingi ambazo Roho Mtakatifu anaweza akakufunulia. Kwa hiyo tunaposema supernatural faith, imani ya kiungu ni mwitikio unaotokana na neno la Mungu ambao unakusukuma kuchukua hatua. Tunaposema imani ya kiungu kama roho ya neno, ni mwitikio wako unaotokana na neno la Mungu ambao unakusukuma kuchukua hatua. Sasa huo mwitikio inaweza kuwa ni moja kati ya hivyo vitu nilivyotaja. Neno la Mungu ni kitu gani? Kwa hiyo mwitikio wako unaweza kuwa hatua fulani. Mwitikio wako ni ujasiri uliotoka ndani yako. Mwitikio wako ni kile ulichokiona na kuanza kukifanyia kazi. Kwa hiyo ni mwitikio unaotokana na neno la Mungu ambao unakusukuma kuchukua hatua. Kwa hakikisha kila unaposoma na kujifunza neno la Mungu unapata kitu cha kutendea kazi. Ndipo utaanza kuona imani sio ya kawaida ikifanya kazi. Imani sio ya kawaida kwa tafsiri ya pili ambayo naisema, inapokuwa kazini inatengeneza hatua. Inatengeneza hatua ambayo inatokana na mtazamo au ufahamu uliotokea kwenye neno. Imani sio ya kawaida kwa maana ya imani ambayo ni roho ya neno la Mungu, ni inapokuwa kazini itakutengenezea hatua, na hiyo hatua chanzo chake ni mtazamo na ufahamu ambao uliupata kutokea kwenye neno la Mungu. Yule mwanamke aliyekuwa anatokwa na damu hakuchukua tu hatua, ile hatua ilitengenezwa na kitu fulani anakifahamu kwenye neno la Mungu kuhusiana na pindo la vazi la kuhani. Bwana asifiwe sana. Kwa ile hatua ilikuwa sio hatua ya kawaida kwa sababu ilitokea kwenye neno. Imani isiyo ya kawaida namba tatu ni namba moja nimesema ni roho ya imani. Namba mbili nimesema ni roho ya neno la Mungu. Lakini namba tatu ni imani inayozalishwa na mahusiano imara na ya kudumu na Mungu. Imani inayozalishwa na mahusiano imara na ya kudumu na Mungu. Huwezi kuwa na mahusiano imara na Mungu alafu ukose imani ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Huwezi kuwa na mahusiano imara na Mungu alafu ukose imani ya Mungu. Na hapa tuongelei tu Mungu kama aliyeko kote, Mungu aliyeko kwenye maisha yako. Na kuna tofauti ya Mungu aliyeko duniani, yuko kila mahali, na Mungu kwenye maisha ya mtu. Ni mahusiano imara na uwepo wa Mungu. Na uwepo wa Mungu sio uwepo wa Mungu kwa sababu kwa uwepo wa Mungu, Mungu yuko kila mahali. Niende wapi nijiepushe na uso wako? Nikienda kuzimu, wewe uko kokote. Ukienda bahari, Mungu yupo. Lakini sio uhusiano huo wa Mungu wa jumla, ni uhusiano wa Mungu wa kibinafsi ndio unazalisha imani isiyo ya kawaida. Imani isiyo ya kawaida. Andiko ambalo unaweza kuliona, Biblia inasema yeyote amwendeaye Mungu lazima aamini ya kwamba yeye yuko na anawapa thawabu wa mtafutao. Kwa maana yake kuna uhusiano, kuna hali ya kumtafuta Mungu ambayo inazalisha uwepo wa Mungu kwenye maisha ya mtu. Na hii sasa anasema yeyote amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko. Sasa umeshasema anamwendea Mungu, aamini vipi yupo wakati ameamua kumwendea? Maana anajua yupo. Kwa huu sio uwepo wa jumla, ni uwepo wa kibinafsi. Bwana asifiwe sana.
Ni uwepo wa kibinafsi, kwa sababu kila mtu aliyeokoka anaamini Mungu yupo. Sasa anaposema lazima aamini ya kwamba yupo kama anamwendea, maana huu ni uwepo wa aina nyingine, sio uwepo wa jumla, ni uwepo ambao unatokana na mahusiano binafsi. Ni Mungu yupo kwenye maisha yangu. Yaani mimi, unajua kuna watu wanaamini Mungu yupo, lakini haamini kama yeye kweli anatembea na Mungu kwenye kila jambo. Kwa akiwa kwenye changamoto fulani, kuna namna hivi Mungu kweli yuko na mimi. Mungu angekuwa na mimi kweli ningepitia haya yote. Mungu anaweza akawa na wewe na ukaingia kwenye moto. Kwa kuwa kwenye hali ngumu, kuwa kwenye moto, kuwa kwenye changamoto sio kipimo cha kuwepo na Mungu. Mungu anaweza akawepo na wewe. Na Biblia inasema hujapopita katika maji mengi hayatakugharikisha, kwa sababu yuko pamoja na wewe. Amen. Sasa hii sio uwepo wa Mungu wa kawaida, ni uwepo wa Mungu wa binafsi. Kwa hiyo unapomwendea Mungu ili uwe na imani hii ya Mungu, swala la uwepo wako kwenye maisha yake lazima liwe settled, na kwamba anaweza kukupa hicho ambacho unamwendea unakitaka. Ni mahusiano binafsi yanayozalisha msukumo wa kumwendea Mungu, na huyu Mungu unayemwendea anaweza kufanya kitu kwenye maisha yako. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na hii sio jumla bali kwa binafsi. Mfano mzuri, Rais wa Tanzania yupo, si ndio?
Ndio.
Yupo. Sasa kuna tofauti ya kujua rais wa Tanzania yupo, alafu na tofauti ya, yani kuna tofauti natoka hapa naingia kwenye ile nyumba ndani pale nikijua rais wa Tanzania yupo na kweli yupo, sawa, na kuenda kwenye ile nyumba nikijua rais wa Tanzania yuko mle ndani. Hivi ni vitu viwili tofauti. Wakati ninaenda najua yuko mle ndani, kuna namna tofauti kabisa nitamwendea. Kwa hiyo nitaenda nimejipanga, kama ni kimavazi, namna ya kuongea na vitu kama hivyo. Kwa hii maana yake nitaenda kama yupo kwenye maisha yangu na sio kama yupo Tanzania. Na ndivyo imani hii inazaliwa. Mahusiano binafsi na Mungu, alafu yanazalisha hali ya kujua na kutambua uwepo wa Mungu kwako binafsi bila kujali hali yoyote unapitia. Matokeo yake kuna imani ya Mungu itazaliwa ndani yako, na mwisho wa siku tutaanza kuona matokeo ya Mungu kwenye maisha yetu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaweza kusema mwisho wa imani ya kiungu ni mahusiano na Mungu na sio vitu vya Mungu.
Sawa.
Kwa kama ukipata unachokitaka unaacha Mungu, unakimbia kwa Mungu, au ukiwa na uhitaji ndio unakuwa karibu na Mungu, maana yake unapungukiwa hiki kitu ninachokiongelea. Kwa watu ambao wako na hii kitu ninayoongelea, maana yake kwa kadri anavyoendelea kuwa na mahusiano na Mungu, imani inazalishwa zaidi. Anamwendea Mungu kama baba yake na kama mtu anahusiana, anapata anachotaka na bado anaendelea, uhusiano unaendelea kuimarika siku hadi siku. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi tunaelewana? Amen. Kwa hiyo hiyo ni imani inayotokana na mahusiano na Mungu, ambayo inaongeza uhusiano wa mtu na Mungu, ambayo inajengwa hasa kwenye personality ya Mungu na sio kwenye vitu vya Mungu. Najua kuna watu wanampenda Mungu kwa sababu ya vitu vyake tu, ila si kwa sababu ya Mungu mwenyewe. Hana uhusiano mwenyewe. Hii inazaliwa na mtu kukutana na Mungu, na ukiwa na tabia ya kuwa karibu na Mungu, kukutana naye, maana yake vitu vitakuwa ni sio shida, na vitu havitakutoa kwa Mungu. Amen. Bwana asifiwe sana. Sasa twende kipengele kinachofuata, safari ya imani ya kiungu, supernatural faith journey. Safari ya imani ya kiungu kwenye maisha ya mtu. Safari ya imani ya kiungu kwenye maisha ya mtu. Namba moja, safari ya imani ya kiungu inaanzia kwenye yasiyowezekana. Safari ya imani ya kiungu inaanzia kwenye yasiyowezekana. Kwa yasiyowezekana ndio stepping stone kwa ajili ya hatua ya kwanza ya safari ya imani ya kiungu.
Kwa hiyo unapokutana na jambo lisilowezekana, maana yake umepata mahali pa kukanyagia ili imani ya kiungu ianze kufanya kazi au uzalishe matokeo. Bwana asifiwe sana. Kwa watu wenye imani ya kiungu hawaogopi yasiyowezekana, kwa sababu wamepata mahali pa kukanyagia. Biblia inasema Ibrahimu kwenye Warumi 4 mstari wa 18, moja ya watu ambao tunaweza kusema pamoja na kwamba ameishi Agano la Kale, lakini huyu ametembea katika utendaji wa imani ya kiungu ni Ibrahimu. Ndio maana ukifuatilia Ibrahimu ni kama alivuka Agano la Kale akahamishiwa Agano Jipya. Kwa sababu hakuna mtu tunakuwa connected baada ya Yesu zaidi ya Ibrahimu. Ndio maana tunaitwa uzao wa Ibrahimu. Kwa na sisi tukimwamini Yesu tunafanyika uzao wa Ibrahimu. Nini kilifanya hivyo? Kwa sababu ya imani. Kwa safari ya imani ya kiungu inaanzia kwenye yasiyowezekana. Biblia inasema kwenye Warumi 4:8, 4:18, Warumi 4:18, naye aliamini kwa kutarajia yasiyoweza kutarajiwa. Unajua kuna vitu visivyowezekana kutarajiwa. Na hivyo ndio hatua ya kwanza ya safari ya imani. Yaani kikawaida haiwezekani utarajie hicho ambacho utarajii kupokea. Ni kitu ambacho haiwezekani, hakuna mashiko kutarajia kitu cha aina hiyo. Sasa hapa anaongelewa mwanaume mwenye miaka karibu 100 na mwanamke mwenye miaka 90. Alafu huyu mtu anatarajia mtoto. Kwa hiyo ilikuwa haiwezekani kidaktari, haiwezekani kiasili, haiwezekani kidunia. Yaani hajawahi kuisikia mahali popote. Angalau sasa hivi tumeshazisikia sikia, tuna mahali angalau pa kushika, tuna mahali pa kujengea matumaini. Unajua ushuhuda, matumaini yanajengwa kwenye shuhuda. Alafu matumaini yakiwa hakika ndio yanaitwa imani. Bwana asifiwe sana. Matumaini yanajengwa kwenye shuhuda. Kwa mtu aliyepoteza matumaini, usimpe kwanza neno. Mshuhudie matendo makuu ya Mungu kwa watu ambao wamekutana na shida za aina yake. Akizalisha matumaini ndipo mpe neno. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Ibrahimu aliamini yasiyoweza kuaminika. Na hapo ndio mwanzo wa safari ya imani isiyo ya kawaida. Kuamini visivyowezekana, vitu visivyokuwa na msingi wowote wa imani. Mwanamke wa miaka 90 anabeba mimba, hakuna mahali hata pa kuanzia kuamini. Hapo ndio mahali ambapo safari ya imani inashika, ina mahali pa kuanzia, mahali ambapo pana upinzani usiowezekana. Maana ni Mungu, una uhakika ni Mungu amekutaka uwe hapo, maanake una mahali pa kuanzia hatua. Mahali ambapo kuna uhitaji wa dharura na hakuna namna ya kukutana nao, maanake Mungu amekupa nafasi ya kupractice imani yake ndani yako. Amen. Mahali ambapo hakuna njia, mahali ambapo hakiwezekani, mambo yasiyowezekana, hapo ndio imani inapata hatua ya kwanza. Amen. Na usisahau, upinzani mara zote huwa unamjia mtu ukiwa umekuzwa kuliko uhalisia. Upinzani siku zote, ndio maana baada ya kuvuka huoni ule ukubwa wa tatizo ulilokuwa unaliona wakati linakujia mara ya kwanza, kwa sababu mara zote upinzani huwa unamjia mtu ukiwa umekuzwa, ukiwa magnified. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo usikubali upinzani kukukatisha au kukuzuia, kwa sababu hiyo ndio nafasi ya kufurahia matokeo ya imani ya kiungu. Imani hii inaanzia mahali pagumu. Amen. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tunaangalia safari ya imani ya kiungu inaanzia pagumu. Namba 2, inaimarishwa na unapokuwa na mahusiano mazuri na neno la Mungu. Mahali pagumu ni pa kuanzia. Unapokuwa na mahusiano na neno, inaanza kuimarishwa. Kwa hiyo kama imepata pa kuanzia, hakuna neno, maana yake itafeli. Inaanzia kwa yasiyowezekana, inaimarishwa unapokuwa na mahusiano mazuri na neno la Mungu.
Unapopata ufunuo wa neno la Mungu, unapodaka ufunuo, umekutana na jambo gumu, ni gumu, ukati tamaa, unaamua okay, nimepata mahali pa kuanzia. Sasa ili upige hatua nyingine, lazima upate neno linaloshughulikia hilo jambo gumu. Kwa hiyo inaimarishwa na unapopata neno. Biblia inasema kwenye Waebrania, Warumi sura ya 4 mstari wa 18 ambao tulisoma mpaka wa 20. Naye aliamini kwa kutarajia yasiyoweza kutarajiwa. Kwa kutarajia yasiyoweza kutarajiwa. Hiyo ni mstari wa 18. Lakini mstari wa 20 ukienda mbele kidogo anasema yeye asiyekuwa dhaifu wa imani alifikiri hali ya mwili wake uliokuwa umekwisha kufa, ikiwa amekwisha kupata umri wa miaka 100 na hali ya kufa mwa tumbo lake Sara. Alafu Biblia inasema kwenye mstari wa 20 anasema lakini akiona ahadi ya Mungu. Kwa alipata, aliamini kwa kutarajia asiweza kutarajiwa. Lakini kilichompa hatua, aliona ahadi ya Mungu ambayo ilikuwa inaenda zaidi ya hali ambayo ilikuwa inamkabili. Amen. Kwa aliamua kuamini neno la Mungu. Aliamua kuamini neno la Mungu. Kwa lugha nyingine, alidaka ufunuo wa neno kwa hali anayoipitia. Kwa imani sio tu hatua, bali ni kitendo au ni hatua inayotokana na ufunuo wa neno. Imani sio tu kuchukua hatua, bali ni hatua inayotoka kwenye ufunuo wa neno la Mungu. Kwa tukitaka kujua unachokifanya ni zao la imani, tutakuuliza kwa nini unaanza hiyo biashara? Kwa nini unaamua kuanza? Kwa nini unaamua kuanza hiyo kazi? Au kwa nini unaamua kuanza hiyo huduma? Hiyo hatua inapaswa kutokea kwenye neno, ndipo itakuwa hatua ya imani. Kwa kuanza biashara, hata mtu mpagani anaweza kuanza biashara, lakini ikitokea kwenye neno, hiyo biashara ina backup ya Mungu. Amen. Kwa Ibrahimu alichukua hatua kutokea kwenye neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Unapokuwa kwenye changamoto au jambo gumu, baada ya kuamua kuamini, jambo la pili la muhimu sana ni kutafuta neno la Mungu, kumwambia Mungu akupatie neno ambalo utasimamia kwenye hiyo hatua ngumu. Namba tatu, baada ya kuamini kupata neno, namba tatu, safari ya imani nimesema inaanzia kwenye yasiyowezekana, inaimarishwa kwenye mahusiano na neno la Mungu, inadhihirishwa kwa kuchukua hatua. Inadhihirishwa kwa kuchukua hatua. Inadhihirishwa kwa kuchukua hatua. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapokutana na yasiyowezekana, unahitaji kuingia kwenye neno la Mungu na kutoka na ufunuo ambao utakupa ufahamu na mwisho wa siku utakukabidhi wajibu. Mwisho wa siku utakukabidhi wajibu wa kufanya. Alafu utachukua hatua, ndipo utaona matokeo. Ufunuo neno la Mungu utakupa ufahamu na mwisho wa siku utakupa nini cha kufanya, alafu utakukabidhi wajibu. Neno la Mungu ambalo halikupatii wajibu ni neno lisilokamilika kwenye maisha yako. Neno la Mungu ambalo halikupi wajibu au halinipi wajibu ni neno lisilo kamili kwenye maisha. Ndio maana Mungu alipozungumza na Ibrahimu akampa wajibu. Matunda ya miti ya bustani yote mnaweza kula, lakini tunda la mti wa ujuzi wa mema na mabaya msile, kwa sababu mtakapokula kwa hakika mtafanya nini? Mtakufa. Kwa hiyo alizungumza na yeye akampa na wajibu. Kwa wajibu wa Ibrahimu ilikuwa ni kufanya nini? Kutokula tunda. Neno ambalo alikupi wajibu halijakamilika. Neno ambalo halikupi wajibu halijakamilika. Imani ambayo haikupatii wajibu wa kufanya, hiyo imani haijakamilika. Imani ya kweli inadhihirishwa kwenye hatua anazochukua mtu. Imani ya kiungu inadhihirishwa kwenye hatua anazochukua mtu. Bwana asifiwe sana. Sasa nataka nitaje baadhi ya hatua ambazo imani inaweza kukupa. Hii supernatural faith, imani sio ya kawaida. Wakati wa utendaji kuna hatua itakupa. Nataja baadhi, zinaweza zikawa zaidi ya hizo. Amen. Hatua ya kwanza, imani ya kiungu itakupa hatua ya kusema, itakupa matamko, itakupa lugha, itakupa wajibu wa kutamka, wa kusema. Biblia inasema kwa moyo uamini hata upata haki, kwa kinywa ukiri. Kama una imani tutaona maneno, tutaona unachosema. Sasa haianzii kwenye maneno kuja kwenye moyo, inaanzia kwenye moyo kuja kwenye kinywa. Kwa ikiwa kwenye maneno na si kutokea moyoni, haitwi imani. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo itakupa lugha. Mtu wa imani ana lugha, aongee chochote ambacho watu wanaongea, na hiyo lugha inafanana na neno la Mungu. Kwa kama wewe ni mtu wa imani, tutaona lugha yako. Ndio Biblia inasema msiseme ni fitna katika habari ambazo watu wao wanasema ni fitna. Isaya 8:12. Msiseme ni fitna katika habari ambazo watu wao wanasema ni fitna, kwa sababu sisi tuna lugha yetu. Katikati ya changamoto tuna lugha yetu. Katikati ya madhara mabaya yanayoipata dunia tuna namna ya kuongea. Imani itakupa hatua ya kusema, itakupa neno la kusema, itakupa namna ya kuzungumza. Kwa moyo mtu uamini, kwa kinywa ukiri. Kwa kama moyo wako una imani utakiri, itakupa neno la kusema. Biblia inasema kwenye Wakorintho wa pili sura ya 4 mstari wa 13. Wakorintho wa pili 4:13 anasema, lakini kwa kuwa tuna roho ile ile ya imani kama ilivyoandikwa. Tuna roho ile ya imani ambayo ni imani ya kiungu, kama ilivyoandikwa, naliamini na kwa sababu hiyo nalinena. Sisi nasi tuamini na kwa sababu hiyo twanena. Kwa lazima itatupa lugha, na hii lugha kimsingi ni lugha ya uumbaji. Lakini imani, jambo la pili ambalo inaweza kukupatia, hatua ya pili ni hatua ya utoaji. Imani itakupa kutoa. Imani itakupa kutoa. Utoaji ni action of faith, ni hatua ya imani, ni tukio la kiimani. Kwa mara nyingi utashangaa unapomwamini juu ya Mungu juu ya jambo, na hilo jambo kwa kweli kwa kibinadamu haliwezekani, utashangaa Mungu anakupa hatua ya kutoa. Kuna wakati nilikuwa namwamini Mungu kwa ajili ya ada ya watoto ambayo ilikuwa ni milioni 1 plus, ilikuwa miaka ya nyuma, wakati ndio nimetoka toka kwenye huduma, na nikawa nimesevusevu, imefika kama 200,000 hivi na kidogo, imebaki wiki moja. Kwa wakati namwamini Mungu, imebaki wiki moja na sina matarajio ya kuipata, ndani yangu Roho Mtakatifu akazungumza na mimi akasema, hii hapa na juhudi zako hutafika popote. Kwa hiyo kama unaniamini mimi kukupatia, kuna mtu mwingine anahitaji kiasi hiki hiki cha ada. Kwa kwake yeye ndio hitaji lake na yeye ndio anaamini hicho. Kwa hiyo bora umpe yule kama mbegu, alafu mimi nitakupatia. Bwana asifiwe sana. Na nikaelekezwa mtu kabisa, nikampigia simu nikamuuliza, mtoto wako vipi? Umeshapata ada? Akasema, aisee, ndio napambana hapa. Nilikuwa ni mhubiri, mtumishi wa Mungu. Ni shilingi ngapi? Akataja kiasi ambacho kiko kwenye uwezo wangu ambao mimi ndio naona haitoshi. Kwa hiyo nikachukua nikampa. Baada kama ya siku 4, mtu mmoja akanipigia simu akasema, Mungu ameniambia nikupe mshahara wangu wote wa mwezi huu. Na ule mshahara wake ulikuwa ndio ada kamili ya watoto wangu. Bwana asifiwe sana. Kwa mara nyingine imani ya kiungu ili ifanye vitu vya kiungu inakupa hatua ya utoaji. Mungu akikupa hatua au maelekezo ya kutoa, Hana maana ya umalize kila kakumalize. Mimi nina shuhuda za kutosha kwenye hilo eneo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati mwingine umejikusanya kusanya, alafu pap, kuna wakati nilikuwa nimekusanya kiasi fulani cha hela kama 700,000 hivi, na kwa ajili ya ada za watoto nimesave imefika 700,000 na hiyo niko kanisani wakati wa ujenzi, kwa hilo kanisa lina ujenzi. Wakati watu wanaahidi na nini, mimi sina hata mpango kwa sababu hapo nyuma nilishaahidi nikamaliza. Kwa hiyo sikuwa hata na mpango. Wanaahidi wana hivyo wamemaliza. Nilikuwa na 714,000 nakumbuka, siwezi sahau. Kuna matukio mengine huwezi kuyasahau, hadi point utazikumbuka. Wakati wanamaliza ile anafunga, Roho Mtakatifu akaniambia ile 700,000. Hivyo hivyo ile 700,000 ni kwa ajili ya ujenzi. Nikamwambia mke wangu, akasema wewe umemsikia Mungu au hisia zako? Nikamwambia nimesikia. Kwa hiyo tukaenda ili kwa usalama wangu pale pale baada ya ibada nikamwambia mchungaji kwamba kesho nitaleta sadaka kwa ajili ya ujenzi. Kwa hiyo naomba kama inawezekana tuonane kwenye mahali ambapo wanajenga. Nikazikusanya nikaweka kwenye bahasha hela ya ada nikapeleka. Bwana asifiwe sana. Huwezi amini, ilipita kama wiki mbili. Sasa sio lazima mara zote iwe njia hii. Kwa hiyo usije ukafanya kama kamari. Kuna zingine zilitokea, kuna wakati niliambiwaga nisafishe account. Mpaka leo sina tukio ambalo nililiconnect na ile. Kwa hiyo usije ukafikiri ndio mara zote inatokea. Lakini utii ni bora. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo baada ya pale, huwezi amini, kuna mtu Mungu alimbana. Mimi nilikuwa nahangaika na ada ya katemu, yani kama ka installment moja. Kuna mtu Mungu alimbana, aliniletea hela ambayo inatosha ada ya kumaliza mwaka mzima. Ndani tu ya wiki tatu, kuanzia wiki mbili kuanzia nimefanya vile. Bwana asifiwe sana. Kwa wakati mwingine unapomwamini Mungu kwa mambo makubwa, hatua atakayokupa ni hatua ya utoaji. Atakupa hatua ya utoaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema kwa imani Kaini alitoa kilicho bora. Kwa hiyo hatua ya imani huwa si kutoa chochote, ni kutoa kama dhabihu, kutoa wakati inauma, kutoa kama unatupa, kama unateketeza, kutoa kilicho bora. Kwa imani Kaini alitoa kilicho bora. Amen. Biblia inasema pia Ibrahimu alitoa kwa nini? Kwa imani. Lakini yule mwanamke mjane wa Sarepta, imani yake kwa Mungu kumtunza ilimlazimu kuwa na hatua ya utoaji. Amen. Lakini hatua nyingine ambayo imani inaweza kukupatia, hatua ya tatu, ni hatua inayoonekana pia kimwili. Of course utoaji unaonekana kimwili, lakini nataka ni uongelee utoaji peke yake, lakini ni physical step of faith. Imani ya ndani itazalisha hatua ya nje. Imani ya kiungu ndani ya mtu itazalisha hatua ya nje, hatua ya wazi ya kimwili. Kwa imani itakupa hatua, hata kama ni ndogo. Kama una imani utakuwa na hatua. Wewe sema una imani na hakuna hatua yoyote unapiga. Kwa kama ni uponyaji, imani itakupa hatua ya kufanya kitu ambacho ulikuwa huwezi kufanya. Wewe sema una imani ya uzima na afya, alafu hata ulazimishi mwili wako kufanya kitu jambo fulani. Kama kweli una imani ya kupona, ulazimishe mwili wako kurudi kwenye ratiba za watu wazima. Usiendelee na ratiba za wagonjwa. Kwa imani ya uponyaji itakupa hatua fulani inayoonyesha kwamba unafanya kitu kinachoendana na imani yako ndani. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu imani sio na hatua, imani hiyo imekufa. Imani sio na matendo, imefanya nini? Haipo, imekufa. Kwa imani itakupa hatua. Kama ni swala la kazi, imani itakupa hatua. Huwezi kusema namwamini Mungu kwa ajili ya kazi, hauna hatua yoyote unafanya. Lazima utakuwa na hatua, hata kama ni ndogo, lazima iwepo nini? Hatua. Kama ni swala la biashara, lazima utakuwa na hatua. Usiseme namwamini Mungu kwa biashara ya milioni 50, una hata hatua ya kabiashara ka 10,000, 20. Lazima imani iwe na hatua. Imani sio na hatua haitakuwa na matokeo. Amen. Bwana asifiwe sana. Kama ni kujenga, unasema namwamini Mungu kwa ujenzi, haujui hata viwanja vinapatikana kwa bei gani, haujui hata kiwanja unachotaka kiko wapi. Mimi nimepata kiwanja kwa namna rahisi sana. Nilikuwa namwamini Mungu tena kwa ajili hapa hapa Dodoma. Nilikuwa namwamini Mungu, nilimwamini Mungu ndani yangu nilipata msukumo wa kupata kiwanja Dodoma. Tena nilikuwa nawaza kwa ajili ya kanisa. Kwa hiyo ule msukumo ulipokuja wa kutosha, nikasema lazima nichukue hatua japo sina hela. Nikaanza kutafuta, kuna rafiki yangu mmoja nikamtafuta na watu hapa Wizara ya Ardhi, nikaongea na yule mtu. Yule mtu akaniambia njoo ofisini. Yaani aliniambia kama vile niko hapa Dodoma. Kwa hiyo mimi nikapanda basi nikaja Dodoma, nikamfuata ofisini. Nimeenda, ilikuwa sijui mwezi wangapi ule. Ananiambia sasa viwanja kupatikana inabidi mbele miezi kama 6 mbele. Sasa nikasema kwa nini mtu hajaniambia kwenye simu? Nikapata shida. Wakati nimetoka nimeenda mahali ambapo nimefikia, nikawa naongea na yule mwenyeji wangu kilichotokea. Ghafla akaniambia kuna mtu mmoja namfahamu ana viwanja huku Nzuguni, labda tuwasiliane naye. Nikamwambia wasiliane naye. Akampigia. Alipompigia akasema kuna viwanja, njoo muone. Tukawasha gari tukaenda, nikaona bei, akataja bei kubwa, akataja sijui milioni 4. Mimi nilikuwa na 600,000 kwenye account. Sasa siku hiyo usiku wa kuamkia siku hiyo, na hiyo 600,000 ilikuwa imekaa benki zaidi ya miezi 4. Zaidi ya miezi 4 nilikuwa kila nitaka kuigusa, wale ambao tulijifunza kanuni za fedha wanaweza wakakumbuka. Nilikuwa na shida ya hela, kila nitaka kuigusa roho inakataa. Hela yangu. Kwa sio kila hela yako ni ya kwako, nyingine Mungu ana matumizi nayo. Kwa siku kama mbili kabla ya siku hiyo, nafikiri siku hiyo, siku kabla ya hiyo, nikawa nimepokea baadhi ya transaction ambazo zikawa ukiweka ile 600,000 ya benki na kujumlisha inakuja milioni 1. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo nikamwambia yule mtu, mimi hiki kiwanja nakitaka kwa milioni 2 na leo naweza kukupa milioni 1 tu. Bwana asifiwe sana. Nyingine sikuahidi lini, kwa sababu mimi ni mtumishi wa Mungu, sitaki kukudanganya, ila nakuhakikishia nitakulipa. Akapanda akahangaika, nikamwambia kama haiwezekani basi hamna shida, mimi silazimishi. Uweze amini, akapokea milioni 1. Yaani nilipotoa ile hela nilibaki mweupe kabisa, kila kitu nilikoma. Nikatoa milioni 1, ile iliyobaki hata sikuifeel kwa sababu jamaa alikuwa nataka 20,000 unamtumia 50,000. Kwa hiyo baada karibu ya mwaka mbele ikawa imekamilika, nikawa nimepata kiwanja. Lakini ukweli kabisa kama sio ile hatua nisingepata kiwanja hapa Dodoma. Bwana asifiwe sana. Kuna wakati mwingine nasema tu kwa lengo la ushuhuda na hiki ninachofundisha. Kuna wakati nilikuwa na msukumo wa kupata kiwanja tena mahali fulani, sina hela, nasema kweli kabisa. Nikaanza kuchukua hatua, kuhangaika. Utafikiri sasa mtu ana hela ndio anataka sasa alipie. Kwa hiyo nikaenda nikahangaika tena, ilikuwa maeneo ya Dodoma pia. Nikahangaika huku Nala, nikaambiwa square mita 1 6,000 na minimum lazima square mita 100, square mita 1,000 sijui, kwa milioni 6. Hamna kitu hapo. Nikahangaika. Baadaye katika kuhangaika hivyo hivyo, najua natakiwa niwe na kiwanja, lakini hela haipo, ila najua natakiwa niwe. Baada ya muda nikapata mtu mmoja, katika kuongea naye, kumbe bwana, wakati naongea naye, na yeye anasema Mungu alikuwa ameshaniambia kwamba nitoe kiwanja kwa ajili ya huduma. Kwa hiyo wewe kama unataka kiwanja utalipia cha kawaida, ila cha huduma mimi nitakupa. Huwezi amini. Hivyo tu. Kwa na kile cha kawaida anasema ulipia tu control number alafu utalipa tu taratibu taratibu. Sasa control number ya kushika na nini 20,000. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo nikalipia ile control number, baadaye nikapata hela nikamlipa 300,000, nikapata viwanja viwili. Hivyo tu. Lakini hivi vyote vinaanza na hatua. Yaani imani ya kweli lazima ufanye nini? Ikupe hatua. Kama hakuna hatua huwezi kupata chochote. Ukichukua hatua Imani itazalisha matokeo. Na hatua nyingine inaweza kuanza kusave. Unaanza kusave. Na ukitaka kupata vitu vya miujiza uwe mtu unayesave. Kwa sababu saving ni mbegu. Kwa mbegu huwa inazalisha matokeo kuliko mbegu yenyewe. Kwa maana yake Mungu akiona una save, maana yake huyu unajua kanuni ya mbegu. Kwa hiyo unaweza ukashangaa mtu anapigwa na shida fulani kwa ajili yako. Kwa sababu Biblia inasema mali ya mkosaji imewekwa akiba kwa ajili ya mwenye haki. Jiona hilo andiko. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa imani itakupa hatua ya kimwili, physical step. Kwa kama ni ujenzi itakupa hatua. Unaweza ukawa huwezi kujenga, kununua matofali ya milioni 3 kuimaliza nyumba, lakini unaweza kununua tofali moja shilingi 1000. Kwa hiyo itakupa hatua, hata kama kwa wiki nanunua matofali 10, ni hatua. Na ikianza hiyo, Mungu atakuona huyo amemaanisha, atasababisha njia. Amen. Kwa hiyo imani itakupa hatua. Lakini jambo lingine, hatua nyingine ambayo imani itakupatia ni hatua ya utii. Imani itakupa utii kwenye maelekezo ya Roho Mtakatifu. Asiye na utii hawezi kufurahia imani ya kiungu. Imani itakupa utii kwenye maelekezo ya Roho Mtakatifu. Mungu amejicommit kwa watu wanaomtii. Mungu amejicommit kwa watu wanaomtii. Kwa hiyo lazima uwe mtii. Imani ikikupa hatua, itakupa hatua ya utii. Lazima uwe na mtii kwa neno la Mungu, na ajifunze kuwa mtii kwa haraka na kutii kwa uaminifu au kwa ukamilifu, ili ufurahie matokeo ya imani isiyo ya kawaida. Amen.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuingie kipengele cha mwisho, lakini tutakuwa na mwishoni sasa. Mazingira ya imani ya kiungu kusababisha matokeo. Ni mazingira yapi ambayo yanafanya imani ya kiungu kuzalisha matokeo? Inafanya kazi na mazingira yapi? Au unaweza kusema vitu ambavyo tunapaswa kuviongezea pamoja na imani ya kiungu. Namba moja ni mazingira ya uvumilivu. Mazingira ya nini? Uvumilivu. Mazingira ya uvumilivu. Imani na uvumilivu ni ndugu. Imani haitaki papara. Biblia inasema hao walio wa imani wametulia, wamepumzika, wameingia katika pumziko. Hao walio wa imani wameingia katika nini? Pumziko, wamerest, hawana papara. Kwa imani ya kweli ya kiungu haitaki papara, haitaki papara. Imani inafanya kazi na uvumilivu, haifanyi kazi na watu wenye papara. Mbona itokee? Mbona itokee? Mbona siponi? Mbona siponi? Ukishaona hivyo ujue imani haiko mahali yake pake. Imani ikiwa mahali pake, utulivu unakuwepo. Ukiona hamna utulivu, kuna papara, hakuna imani. Ukiona kuna wasiwasi na hofu, hakuna hali ya utulivu na uvumilivu, ujue hakuna imani. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unapopanda, mtu yote ambaye hana uvumilivu hawezi kuvuna. Kwa ni mchakato wa mavuno. Uvumilivu ni mchakato wa mavuno. Huwezi kupanda mbegu alafu kila siku mbona yote unaichukua, unaangalia, unarudishia, mbona yote hii mbegu inachelewa. Imani inahitaji nini? Uvumilivu. Unapoachilia imani, unaachilia na uvumilivu, unavumilia. Amen. Biblia inasema kwenye Waibrania sura ya 6 mstari wa 12, anasema Waibrania 6:12, ili msio wavivu bali mkawa wafuasi wa hao wazirithio ahadi kwa imani na uvumilivu. Kwa mazingira ya uvumilivu ni mazingira ya imani. Mazingira ya uvumilivu ni mazingira ya imani. Tulikuwa kule tulijifunza kwamba maisha yako katika hatua, yako kwenye phases. Kwa wakati wa hatua hii lazima uvumilie hatua hiyo.
Baadaye ataenda hatua nyingine, baadaye ataenda hatua nyingine, baadaye ataenda hatua nyingine. Kwa hiyo hizi hatua kwenda hatua zinaambatana na uvumilivu. Kwa hiyo mazingira ya uvumilivu ndiyo mazingira ya imani. Luka sura ya 8 mstari wa 11. Luka 8:11 na 15. Asema na huo mfano maana yake ni mbegu ni neno la Mungu ambalo linazalisha imani. Na zile zenye penye udongo, mstari wa 15, zile penye udongo mzuri ndio wale ambao kwa unyofu na wema wa moyo na wema wa mioyo yao hulisikia neno na kulishika, kisha huzaa matunda kwa kuvumilia. Kwa lazima uvumilivu uwepo. Uvumilivu lazima utulie, uvumilie wakati unasubiri neno la Mungu lizalishe matokeo. Amen. Lazima uvumilie wakati unasubiri neno la Mungu lizalishe matokeo. Wakati tunaomba kuhusiana na afya na uponyaji, tunaamini uponyaji wa muda huo huo. Na mara zote unapoomba swala la uponyaji na afya, usiamini baadaye, kwa sababu imani ni sasa. Uvumilivu ni mazingira, ila imani ni sasa. Biblia inasema now faith. Pale anaposema imani ni imani, now faith, kwa imani ni sasa. Biblia inasema yote muombayo aminini ya kwamba mna yapokea sasa, nayo yata baadaye. Kwa hiyo kuna kipengele cha uvumilivu. Sasa yatakuwa yenu. Unajua hata muujiza unaotokea instant, sekunde hiyo hiyo, ukienda kwa muda kuna muda. Anaposema yatakuwa yenu, anaongelea huku duniani. Aminini ya kwamba mnayopokea sasa kwenye ulimwengu wa roho, kwa sababu ulimwengu wa roho hauna muda, ila ulimwengu wa mwili una muda. Kwa hiyo tunapokuja kwenye ulimwengu wa mwili lazima kuna kipengele cha muda, na hicho kipengele cha muda kinahitaji uvumilivu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo hata instant miracle ina muda ukipima, kwa sababu muda kuna masaa, kuna siku, kuna masaa, kuna dakika, kuna sekunde, ukienda zaidi kuna milliseconds. Hakuna kitu kinatokea huku duniani ambacho hakina calculation ya muda. Sasa tunapoomba afya siku zote, uzima, afya, kuombea wagonjwa, tunaamini sasa, kwa sababu imani ni sasa na tunataka itokee sasa, lakini udhihirisho unaweza ukachukua muda. Sasa ikitokea unachukua muda, uvumilivu ndio mazingira sahihi ya kuiacha hiyo mbegu itokee. Amen.
Amen.
Kwa hiyo imani na uvumilivu ni ndugu. Ndio maana anasema kisha uzaa matunda kwa kuvumilia. Kwa kuvumilia. Mtu asiye mvumilivu hawezi kufurahia imani. Amen. Uvumilivu ni ile nguvu alionayo mtu ya kuendelea kung'ang'ania mpaka jambo linatokea. Nguvu alionayo mtu ya ndani inayoendelea kumfanya aendelee kuamini hivyo hivyo, japo mazingira, japo labda vya nje vinaonekana vigumu, mambo hayaendi sawa, lakini unaendelea kushikilia, kufocus kwenye kile ambacho unakiamini mpaka kinatokea. Bwana asifiwe sana. Hata Ibrahimu alisubiri, alivumilia kwa miaka 25. Subiri, vumilia wakati unaendelea kufanya kitu sahihi. Kuvumilia sio kukaa, bali ni kuendelea kufanya kitu sahihi. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mazingira ya pili ya imani ya kiungu kwenye maisha ya mtu, kwa mtu mwenye imani ya kiungu akiwa na uvumilivu ataanza kuona imani ya kiungu ikizalisha matokeo. Lakini mazingira ya pili ni mazingira ya bidii. Imani na bidii vinafanya kazi kwa pamoja. Kama kweli una imani, tutaiona bidii yako. Ndio Biblia inasema, je, atakapokuja mwana wa Adamu ataiona imani? Lakini pale juu anasema imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa. Alafu anatoa mfano wa mwanamke mwenye bidii katika maombi. Alafu chini anasema kuhusu imani. Kwa kama una imani bado, tutaona bidii yako katika kuomba. Tutaona unafanya bidii katika mifungo, bidii katika kumtafuta Mungu, bidii katika kazi. Kwa kama nina imani juu ya huduma ninayofanya, Ni imani yangu itaonekana na bidii ninayowekeza kwenye huduma. Kwa mtu asiye na bidii hana imani. Kwa mazingira ya bidii, imani sio uvivu. Mvivu yoyote hana imani. Mvivu yoyote hana imani. Imani inafanya kazi na bidii. Waebrania 6:12 anasema msiwe wavivu, msiwe wavivu. Kinyume chake muwe na bidii. Amen. Kwa imani, mazingira ya pili ya imani ni mazingira ya bidii. Mazingira ya tatu ya imani ni mazingira ya ufuasi. Unamfuata nani? Sasa hiyo ufuasi amefundisha pastor, kwa mimi hata sitaongea sana. Lakini ninachomaanisha ni kwamba wewe sema una imani ya kiungu, unafuata watu ambao hawana imani ya kiungu. Una imani ya maisha marefu, alafu unayemfuata anasema yani kufa inaweza kutokea tu saa yoyote, dakika yoyote. Unamfuata nani? Una imani juu ya afya, unamfuata nani? Ni nani unamfuata? Unamfuata wewe ni mfuasi wa nani? Kwa mazingira ya ufuasi ni mazingira ya imani. Kwa kama una imani ya kiungu, hakikisha watu unaowafuata au kuwafuatilia wana hicho ambacho pia unakitaka. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Unamfuata nani au unamfuatilia nani? Baba yako ni nani?
Wewe hapo.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Kwa imani ya kiungu inaendana na ufuasi. Waebrania sura ya 6 mstari wa 12. Waebrania 6:12 anasema ili msiwe wavivu bali mkawe wafuasi wa hao wazirithio ahadi kwa imani na uvumilivu. Kwa imani ya kiungu ina mazingira ya kuifanikisha izae matunda, ni mazingira ya ufuasi sahihi. Namba 4, imani ya kiungu mazingira yake mengine ni mazingira ya kuambatana na mapatano. Mapatano na kuambatana. Unaambatana na nani? Unapatana na nani? Sasa hapa ninachomaanisha, najua tunafahamu mahusiano yako kwenye hatua tatu. Kuna watu ambao wako juu yetu, kuna watu ambao tuko nao sawa, tuko nao level. Sasa sawa, simaanishi kila ulichonacho ndio chonacho, lakini mnanoana, na kuna watu ambao wako chini yetu. Wale walio chini tunapaswa kuwavuta juu, wale tulionao level tunapaswa kunoana, na walio juu yetu tunapaswa kujifunza kwao ili kwenda kwao. Tunaposema mazingira ya ufuasi, tunamaanisha yule aliye juu yako nani? Kwa kama unataka matokeo ya imani ya kiungu, lazima aliye juu yako awe na imani hiyo. Lakini pia tunaposema kuambatana, tunamaanisha hawa unapatana na nani? Mapatano yako ni pamoja na nani? Kwa hawa pia wanaamua matokeo ya imani yetu. Huwezi kuwa na imani ya kiungu alafu watu wote waliokuzunguka hawana imani. Kwa lazima uzingatie wanaokuzunguka. Hayo ni mazingira ya imani ya kiungu kupata matokeo. Ndio maana Biblia imeongelea kuhusu nguvu ya mapatano katika kuleta matokeo, nguvu ya mapatano katika kuzalisha matokeo kwenye Mathayo sura ya 18 mstari wa 18 mpaka wa 20. Kwa mapatano yanazalisha matokeo. Biblia inasema watu wawili wanawezaje kutembea pamoja wasipopatana? Kwa haiwezekani kutembea na watu ambao hamjapatana alafu kuwe na matokeo. Kwa imani ya kiungu mazingira yake ya kuzaa na kustawi ni mazingira pia ya mapatano. Amen. Wakati Mariam mama yake Yesu amechukua mimba, Roho Mtakatifu akamwelekeza kwa mtu wa aina yake ambaye ni Elizabeth, ambao walipatana. Hivi unafikiri lile jambo Mariamu angeenda kumwambia tu mtu yeyote? Kwa sababu ile ilikuwa ni mimba ambayo imetokana na imani na neno la Mungu. Kwa hiyo kilicho ambacho kingeweza kuiabort ni feri ya imani. Kwa hiyo muujiza umeshaanza, lakini ulikuwa hujamachua.
Kwa hiyo wakati mwingine watu tunaoshirikiana nao wanafanya miujiza yetu inaharibika, mimba za miujiza yetu zinaharibika. Kwa hiyo ndio maana Roho Mtakatifu akamwelekeza kwa Maria, kwa Elizabeth ambaye na yeye amebeba mimba kwa mazingira yasiyoeleweka katika uzee. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ni muhimu sana unaambatana na nani inapokuja swala la imani. Biblia inasema heri wawili, afadhali kuwa wawili kuliko mmoja, Mhubiri 4:9. Afadhali kuwa wawili kuliko mmoja, maana watapata ijara njema, watapata matokeo mazuri wawili hao waliopatana. Biblia inasema pia msifungiwe nira pamoja na wasioamini. Msifungiwe nira pamoja na wasioamini. Kwa hakikisha unajiunganisha na wale ambao wanaamini kama wewe. Sifungiwe nira na pamoja na wasioamini kwa namna isiyo sawasawa, kwa jinsi isiyo sawasawa. Kwa maana pana urafiki gani kati ya haki na uasi? Pana shirika gani kati ya nuru na giza? Pana ulinganifu gani kati ya Kristo na Beliari? Bwana asifiwe sana. Lakini hiyo ni Wakorinto wa pili sura ya 6, Korinto wa pili 6 mstari wa 14 na wa 15, Zaburi 1 mstari wa kwanza hadi wa 3, Zaburi 1 mstari wa kwanza hadi wa 3. Neno la Mungu linasema heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala kusimama katika njia ya wakosaji, wala kuketi barazani pa wenye mizaa, bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria ya Bwana itafakari mchana na usiku. Atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila alitendalo litafanikiwa. Kwa maana yake watu tunahusiana wanaamua matokeo yetu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Imani ya kiungu ina mazingira mengine, ni mazingira ya Roho Mtakatifu au mazingira ya kunena kwa lugha. Mazingira ya kunena kwa lugha. Kiwa mtu unatumia muda mwingi kunena kwa lugha, unaitengenezea mazingira ya imani ya kiungu kuwa active na kuzalisha matokeo kwenye maisha yako. Amen. Kwa tumia muda mwingi kuomba katika Roho Mtakatifu. Biblia inasema kwenye Yuda 1:20. Yuda 1:20 anasema, wapenzi, mkijijenga juu ya imani yenu iliyo takatifu sana kwa kuomba katika Roho Mtakatifu. Kwa unapoomba katika Roho Mtakatifu unaitengenezea mazingira imani ya kiungu kuzalisha matokeo. Lakini Biblia inasema kwenye Wakorinto wa kwanza sura ya 14 mstari wa 2 mpaka wa 5, Wakorinto wa kwanza 14:2 mpaka 5, anasema yeye anenaye kwa lugha hasemi na watu, bali anasema na Mungu, maana hakuna asikiaye, lakini anena mambo ya siri. Alafu mstari wa 4 anasema yeye anenaye kwa lugha hujijenga nafsi yake. Hujijenga nafsi yake. Kwa maana yake ndani unajenga mazingira ya imani ya Roho Mtakatifu kufanya kazi, au imani ya kiungu kuzalisha matokeo. Amen. Namba 6, mazingira ya imani ya kiungu kuzalisha matokeo ni mazingira ya kumsifu na kumwabudu Mungu na kuwa mtu wa shukurani. Mazingira ya shukurani na sifa na kuabudu. Imani ya kiungu haifanyi kazi na manunguniko. Kwa popote penye manunguniko hakuna utendaji wa imani ya kiungu. Kwa usiwe mtu wa manunguniko. Hata kama unapitia changamoto, uwe mtu wa kumsifu Mungu. Kama una imani hautanungunika. Ndio maana Paulo na Sila walimsifu Mungu katikati ya changamoto, na Mungu akageuza gereza likawa shangwe. Kwa imani ya kiungu inatengenezewa mazingira ya kumsifu na kumwabudu Mungu na kuwa mtu wa shukurani. Biblia inasema tena kwao itasikiwa sauti, itasikiwa shukurani na sauti ya changamko, nami nitawazidisha. Kwa shukurani, sauti ya changamko itazalisha matokeo, mazidisho. Yeremia 30 mstari wa 19.
Yeremia 30 mstari wa 19. Wakati mwingine haumshukuru Mungu kwa sababu ya kile alichofanya, ila unamshukuru Mungu ili afanye unachotaka afanye. Kwa sio lazima tu mpaka upate ndipo ushukuru. Unaweza ukashukuru kwa in advance, kabla ya kupokea kile ambacho unakitamani. Unashukuru kusababisha matokeo, au shukuru kwa sababu ya matokeo, unashukuru kusababisha matokeo. Ndio maana hata Yesu akasema, Baba ninakushukuru kwa sababu umenisikia kabla hajapata. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hakikisha unakuwa mtu wa furaha, mtu wa changamko hata katikati ya changamoto. Kimsingi hofu, mashaka, wasiwasi haviongezi chochote kwenye changamoto, bali vinapunguza. Wakati unakuwa kwenye hofu, kuna nguvu negative unaizalisha kwa ajili ya kukuzuia. Wakati unakuwa kwenye changamko, kuna nguvu chanya unaizalisha. Amen. Bwana asifiwe sana. Lakini namba 7, mazingira ya imani ni mazingira ya upendo. Mazingira ya imani ni mazingira ya upendo. Mazingira ya upendo. Imani inafanya kazi pamoja na upendo. Upendo kwa Mungu na upendo kwa watu. Biblia inasema kwenye Wagalatia 5:6, sema maana katika Kristo Yesu kutahiriwa hakufai neno wala kutokutahiriwa, anasema bali imani itendayo kazi kwa upendo. Imani itendayo kazi kwa upendo, kuwapenda watu. Moja ya namna ya kuwahudumia watu ni kuwapenda. Ukiwapenda watu utawahudumia. Ndio maana Paulo anasema nami nitakuonyesha njia sahihi ya kuwa na karama kwenye Wakorintho wa kwanza. Wakorintho wa kwanza sura ya 12. Wakorintho wa kwanza kwenye mstari wa kwanza anasema, basi ndugu zangu, kwa habari ya karama za Roho sitaki mkose kufahamu. Mwajua kuwa akaanza kuongelea karama za Roho, sawa? Mstari wa kwanza, alafu mstari wa 4 akataja zile karama za Roho Mtakatifu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu mstari wa 31 anasema takeni sana karama zilizo kuu. Hapa anasema hata hivyo naonyesha njia iliyo bora ya kupata hizo karama. Mstari sura ya 13 mstari wa kwanza anaanza kusema, nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo, anasema nimekuwa shaba ili yao. Kwa kuanzia mstari wa kwanza ukisoma hii bila kuweka hizo sura ya 12 ya 13, utagundua sura ya 13 ndio anatoa suluhisho la karama zilizoko kwenye sura ya 12. Kwa hiyo ukitaka kuhudumia watu wakati unawapenda na unatamani Mungu afanye kitu wafunguliwe, utaruhusu karama zifanye kazi. Kwa hiyo ni mazingira ya karama kufanya kazi, lakini ndio mazingira ya imani ya kiungu kufanya kuzalisha matokeo. Ndio maana hapo ameongelea upendo, ameongelea upendo mstari sura ya 13 yote. Sura ya 14 anasema ufuateni upendo, pursue love, ukimbizie upendo. Kwa kila ninachofanya lazima kiwe kinasukuma na upendo na sio kitu kingine. Ukisukuma na upendo umetengeneza mazingira mazuri. Sasa hapo chini, kabla hapo juu kidogo, kabla ya sura ya 14 anasema neno la msingi sana ambalo nataka. Kwenye sura ya 13 amesema upendo hauwezi kufeli. Maanake kwenye upendo imani haiwezi kufeli. Kwenye upendo imani haiwezi kufeli. Na ndio akasema nitaonyesha. Sasa ukisoma sura ya 13 wa Korinto wa kwanza mstari wa 13 ule wa mwisho, ambao kwenye sura ya 14 ndio anaanza kusema ufuateni upendo. Kabla ya hapo anasema hivi: basi sasa inadumu imani, tumaini na upendo. Hapo anasema haya matatu, na katika hayo lililo kuu ni upendo. Kwa upendo ni mama wa imani, lililo kuu ni upendo. Kwa hiyo ni kama tofali, kuna msingi upendo, tumaini, Imani. Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Kwa hiyo imani ni kuwa na uhakika wa matumaini. Kwa kama hakuna imani yako matumaini, imani inaweza kuzaliwa. Kama hakuna imani, hakuna matumaini, upendo upo, tunaweza kupata matumaini tena, tunaweza tukapata imani. Kama upendo hakuna, hakuna matumaini, hakuna imani. Ukisikia mtu amejiua, kimsingi amepoteza matumaini, lakini hasa sio matumaini, amepoteza upendo kwa Mungu na kwa watu. Kama unashangaa mwanaume ana mke, ana watoto wanaomtegemea, anajiua, huyu mtu amepoteza upendo kwa familia yake, lakini pia amepoteza upendo kwa Mungu. Maana yake huyu mtu hampendi tena Mungu, ila kwa upande wa pili hauoni tena upendo wa Mungu. Kwa hiyo ni hatari sana kutouona upendo wa Mungu kwenye hali yoyote, kwa sababu moja ya kitu ambacho hakitaondoka kwenye maisha ya mtu aliyeokoka ni upendo wa Mungu. Na Biblia inasema ni kitu gani kitakachotutenga na upendo wa Kristo? Na hiki ni kitu shetani anakiwinda. Ndio maana jambo la kwanza, ukipata shida, shetani anakuambia Mungu hakupendi. Kwa sababu anajua kama upendo utabaki, hata imani ikipotea, hata matumaini yakipotea, ukibakiza tu pamoja na yote, najua Mungu hajanipenda, Mungu hajaniacha. Ukibakiza hicho, matumaini yatarudi, imani itarudi. Amen. Bwana asifiwe sana. Kwa lililo kuu kati ya yote ni nini? Upendo. Kwa hiyo usikubali shetani akaiba upendo wako kwa Mungu. Maana kumpenda kwako Mungu kusiathiriwe na jambo lolote, lakini pia hali ya kufahamu ya kwamba Mungu anakupenda. Maana yake nini? Maana yake ujuzi wetu wa upendo wa Mungu unapaswa kuzidi material. Ujuzi wa upendo wa Mungu haupaswi kuwa connected na vitu tulivyo navyo na hali tulizo nazo. Kama ujuzi wako wa upendo wa Mungu umeunganishwa na kuwa na hela au kutokuwa na hela, ukiwa na Mungu ananipenda, yani mwezi huu nimepata hela, Mungu anakupenda hata kabla hujapata hela, hata kabla hujawa na hela, kabla hujawa chochote, Mungu anatupenda. Kwa hiyo usiconnect upendo wa Mungu na materials, kwa sababu ukifanya hivyo umempa shetani mahali pa kukukamatia. Kwa siku hakuna vitu utasema Mungu amekuacha. Na ukipoteza upendo wa Mungu umepoteza matumaini, umepoteza imani. Amen. Imani ina connection na neno la Mungu. Kwa mtu asiye na imani anapaswa kufanya urafiki na neno la Mungu. Lakini mtu asiye na matumaini, maana yake imani haipo. Huyu matumaini yana connection na shuhuda za Mungu. Kwa neno la Mungu litazalisha imani iliyopotea. Shuhuda za Mungu zitazalisha matumaini yaliyopotea. Ndio maana nimesema wakati mtu amepoteza matumaini, usimpe kwanza neno, mpe shuhuda kwamba kuna watu walipitia kama wewe. Unasema umepoteza mme, umepoteza mtoto, angalia kuna mtu fulani amepitia hivi na ameenda hivi. Kwa wakati unamshuhudia, shuhuda zitazalisha matumaini. Amen. Alafu matumaini yakiamka, mpe neno, imani itakuja. Ila kama amepoteza upendo wa Mungu, anahitaji maombi kwanza. Yaani huyu anahitaji kuombewa kwanza ili macho yake yafunuliwe. Ndio maana Paulo akaombea akasema ni Waefeso 1:17. Waefeso sura ya 3. Sawa, muda umeisha. Waefeso sura ya 3 mstari wa 14. Anasema, kwa hiyo nampigia Baba magoti, ambaye kwa jina lake ubaba wote wa mbinguni na duniani unaitwa, awajalieni kwa kadiri ya utajiri wa Roho wake, kwa kadiri ya utajiri wa kufanywa imara kwa nguvu kwa kazi ya Roho wake katika utu wa ndani, Kristo akae mioyoni mwenu kwa imani, mkiwa na mshina na msingi katika upendo. Hapo anasema ili mpate kufahamu pamoja na watakatifu wote upana, urefu, kimo na kina. Kwa kuna upana wa upendo, kuna urefu wa upendo, kuna kimo na kina.
Kwa mtu ambaye auoni upendo wa Mungu kwenye maisha yake kwa sababu yanayoendelea, maanake anachopungukiwa hasa ni macho ya rohoni ambayo yatamuonyesha upana, urefu, kimo na kina. Kwa hiyo inawezekana anauona tu urefu pekee ila haoni kina. Kwa sababu ule urefu haoni lile jengo alipo, anasahau kuna kina cha upendo wa Mungu. Kwa mtu aliyepoteza upendo wa Mungu, huyu mtu anahitaji kwanza kumwombea macho ya roho yake yafunguliwe ili aanze kuona upendo wa Mungu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Mazingira ya nane, nimebakiza tu mbili alafu namaliza. Mazingira ya nane ya imani ni mazingira ya maisha matakatifu. Imani ya kiungu inafanya kazi kwenye mazingira ya maisha matakatifu. Hiyo ni Yuda 1:20. Yuda 1:20 anasema, bali ninyi wapenzi, mkijijenga juu ya imani yenu iliyo takatifu. Kwa imani takatifu inafanya kazi pamoja na maisha matakatifu. Maisha matakatifu. Kwa hiyo unapoishi maisha yasiyo safi na matakatifu, unaondoa mazingira ya imani ya kiungu kufanya kazi. Na namba mwisho kabisa, namba 9, mazingira ya imani ni mazingira ya maisha ya sala na mifungo. Maisha ya sala na mifungo. Maisha ya sala na mifungo. Ndio maana Biblia inasema kwenye ile andiko ambalo tulisoma mwanzo wakati tunaongelea imani ya Mungu, imani ya kiungu, Biblia inasema kwenye Marko 11:22, Yesu akajibu akawaambia, muaminini Mungu au muwe na imani ya Mungu ndani yenu na imani ya kiungu ndani yenu. Alafu mwisho anasema hiyo imani itafanya kazi kwenye mazingira yapi? Anasema yoyote myaombayo mkisali, kwenye mstari wa 24, myaombayo mkisali. Kwa hiyo usiseme una imani ya kiungu alafu una maisha ya maombi, au unaweza ikawepo ndani kwa sababu ya Roho wa Mungu ndani yako, lakini haitakuwa na matokeo kwa sababu haina mazingira ya maombi na sala. Lakini Mathayo 17:21, Mathayo 17:21, Biblia inasema lakini namna hii haitoki isipokuwa kwa kusali na kufunga. Maisha ya mifungo yanazalisha imani ya kiungu. Maisha ya mifungo yanazalisha imani ya kiungu. Mtu ambaye atajiweka kwenye maombi na mifungo, kuna namna imani yake inakuwa. Kuna namna atakuwa na imani ya kiungu sio ya kawaida ndani yake. Kwa hiyo unapokuwa ukai kwenye maombi na mifungo, maana yake unajidhoofisha, hautengenezi mazingira ya imani kufanya kazi. Amen. Sasa jambo la mwisho kabisa ambalo nataka niliongee na nitakuwa nimemaliza, nitamkaribisha kiongozi aendelee. Imani sio kitu cha mwisho ambacho unakifanya ili kupokea muujiza. Imani ni jumla ya mwitikio wako kuanzia unapoanza kuamini mpaka unapokea muujiza. Kwa ndio maana Biblia inasema mwenye yake ataishi kwa imani. Kwa sababu sio tukio, sio kitu cha mwisho, ni jumla ya mwitikio wako, jumla ya hatua unazopiga, jumla ambavyo, kwa sababu unaweza ukawa unaamini juu ya jambo na wakati unaendelea kuamini kuna kuja upinzani. Imani ni unaitikiaje ule upinzani? Kuna kuja kizuizi. Imani ni unaitikiaje? Kuna kuja kukatisha tamaa. Imani haimaanishi ukiwa na imani ya kiungu utaanza kuamini mpaka upate majibu. Kwa ile jumla ya mwitikio, kushughulika na yale yanayoendelea, matendo yako unaitikia vipi, action zako kila siku, maisha unaishi, ile jumla yake mpaka unapokea unachokitaka, hiyo ndio inadhihirisha imani ya kiungu kwenye maisha yako. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu awabariki sana. Tusimame tumshukuru Mungu kwa dakika moja tu, alafu kiongozi atakuwa anakuja.